Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Warumi sura ya 8, tasoma kuanzia mstari wa 31 mpaka kuendelea 37, lakini nitasoma kuanzia hapo. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? 32. Yeye asiyemwachilia mwana wake bali mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Tafsiri ya neno anasema atakosaje kutukirimia mambo yote mema pamoja naye? Anasema mstari unaofuata, anasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Alafu anasema ni Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Anasema ni nani atakayewahukumia adhabu katika Kristo? Adhabu, Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Maana yake anayehukumu, anachotuambia ni Kristo Yesu aliyekufa. Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yupo kwenye mkono wa kuume wa Mungu, ndiye anayetuombea. Nao anayekuhukumu ndiye anayekuombea. 1 2 3, tusome 1 2 3 kwa sauti.
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Ehe.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Ehe. Ehe. Tena So anayekuhukumia adhabu ni anayekuombea. So unaelewa hata aina ya adhabu ambayo unaipata kwenye maisha yako. 34, 35, mstari unaofuata anasema kitu gani? Ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Ninapenda hasemi ni nini kitatutenga na upendo wa Mungu, anasema ni nani. Alafu angalia huyo nani. Nani wa kwanza ni dhiki, nani wa pili ni shida, nani wa tatu ni adha au njaa au uchi au hatari au upanga. Mstari anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, twahesabiwa kuwa kama wanakondoo wa kuchinjwa. 37. Lakini katika mambo hayo yote tuliyosoma kuanzia mstari wa 31, tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Leo nataka nikufundishe ufunuo wa upendo wa Mungu, ambayo katika sasa kodi zetu nne za ushindi, leo nataka niachilie kodi ya ushindi kwa upendo. Kuna ushindi kwa jina, kuna ushindi kwa damu na kuna ushindi kwa upendo. Leo nataka nikufunulie ushindi kwa upendo wa Mungu. Now, nimekuwa nikiongea mambo kwa habari ya namna ambavyo sisi tunashinda kutokana na kile ambacho Kristo ameshakifanya msalabani. Neno la Bwana linatuonyesha jinsi ambavyo Yesu alipokufa msalabani alitamka ya kwamba imekwisha. Na alipotamka ya kwamba imekwisha, nimeshakufundisha hapa karibu mara tatu mara nne, ilikuwa ni kauli ya ushindi na ilikuwa ni kauli pia ya kibiashara. Mambo haya mawili nataka uyashike, ni kauli ya ushindi na ni kauli ya kibiashara. Lile neno imekwisha linatumika kwenye pande mbili. Ukienda kwenye tafsiri asili, lile neno tetelestai ni neno la kijeshi, at the same time ni neno la kibiashara. Kwa nini ni neno la kijeshi? Ni neno la ushindi mahali ambapo vita imepiganwa na watu wamekamilisha na kushinda na kuchukua kila kitu. Lakini neno la kibiashara kwa sababu ni neno ambalo linatumika mtu ambapo anakuwa amelipia kila alichotakiwa kukilipia. Sasa nikapata ufunuo hapa kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu ya kwamba ukienda kwenye wafanyabiashara wanaofanya biashara, na of course na sisi tunaofanyiwa biashara tunaelewa, ukienda kwenye EFD machines hizi ambazo tunazitumia kutolea risiti, utakuja kugundua ya kwamba wewe wakati umeuziwa ile bidhaa shilingi 50,000, lakini kwenye ile risiti huwa inafanya calculation ya 50,000 imekujaje. Utakuja kugundua ulichokinunua sio 50,000, lakini kuna vitu vingine umevilipia, na ndio maana pale huwa wanaandika VAT sio asilimia 18, Sijui nini kingine huwa kiko pale, mimi sikijui, lakini huwa kipo nacho kina asilimia yake, alafu kuna kingine kina asilimia yake, alafu toto ndio wanaandika shilingi 50,000 za Kitanzania. Now, Yesu alipokuwa anasema imekwisha, hilo neno tetelestai ama imekwisha lina mfanano na risiti ambayo imejumuisha kila ambacho ulitakiwa ukilipe, kimelipwa direct kutokea kwenye fedha uliyoilipa. So Yesu anaposema msalabani imekwisha, maana yake anasema nimejumuisha mambo yote. Kama kuna vati anadaiwa, nayo imo ndani. Kama kuna kodi anadaiwa, nayo imo ndani. Kama kuna chochote, nimemaliza kila kitu. So nikakufundisha namna ya kuingia sasa na ya kukua ni washiriki wa ushindi huu ambao Yesu ameshaufanya, kwa sababu pia inawezekana ikawa imeisha na kwako isiishe. Si unajua hicho kitu eh? Yaani inawezekana ikaisha na kwako isifanyaje? Isiishe. Lakini kwa katika jina la Yesu itaisha na kwako pia kwa jina la Yesu. Na itaisha ni yani kuto kutokea kwako si kwa sababu hujakamilisha, ila ni kwa sababu wewe mpokeaji hujui alichokifanya. Sasa ndio nikakupa zile kodi za ushindi, nikasema jambo la kwanza, namna ya kujua ni kujua ya kwamba Yesu ametupa jina ambalo jina linasimama kama kodi ya kwanza ya ushindi. Jambo la pili ni kujua ya kwamba ametupa damu, damu inasimama kama kodi nyingine ya ushindi. Lakini jambo la tatu, fahamu zetu zinasimama kama kodi nyingine ya ushindi. Lakini jambo la nne nalo tamani ni kuonyeshe leo, nataka nikuonyeshe kitu kinachozungumzia juu ya upendo wa Mungu kama silaha ya ushindi. Upendo wa Mungu kama silaha ya ushindi. Upendo wa Mungu kama silaha ya ushindi. Now, ni vizuri ukaelewa ya kwamba hichi kitu ambacho tunakitaja kama upendo wa Mungu ni kitu ambacho kiko deep kuliko tunavyokielezea, kwa sababu kimsingi tunauongelea upendo wa Mungu kwa sababu tunauongea kwenye perspective ama kwenye mtazamo wa kibinadamu. Lakini tukiingia kwenye mtazamo wa kiungu, Mungu hana upendo. Hayo macho yako anayapenda. Tukiingia kwenye mtazamo wa kiungu kabisa, yani tunapoongelea upendo wa kibinadamu tunashuka kwenye lugha yetu, lakini tukiingia kwenye mtazamo wa kimungu, Mungu hana upendo. Mungu ndio upendo wenyewe. Mungu ni pendo, apenda watu, si ndio tunaimba hivyo eh? Mungu ni pendo. Na huwa tunaimba vizuri kabisa. Huwa tunasema Mungu ni nini? Ni upendo. Tungesema Mungu ana upendo. Mungu ndio tendo lenyewe. Sasa kwa sababu sisi sio tendo, kwa hiyo tunamdefine kutoka kwenye perception ya kwetu na mtazamo wetu, lakini Mungu kiukweli hana upendo. Yaani Mungu ndio upendo. Kwa hiyo yani chochote kuhusu Mungu ni upendo. Sasa uelewa wa ufunuo wa upendo wa Mungu kwenye dunia ya watu wa binafsi ni mgumu sana. Tuanze hapo, kwa sababu when we talk about love, tunapoongea kwa habari ya upendo na mapendo, kwetu sisi imekuwa ni tafsiri ngumu, kwa sababu kwanza pengine waliotakiwa kutuonyesha upendo ndio ambao walidistort tafsiri ya upendo kwenye maisha yetu. So kama mchungaji ninajua ninaongea na kundi la watu ambao pengine hawana tafsiri sahihi ya upendo, kwa sababu pengine baba alitakiwa kuonyesha upendo wa kukuonyesha, pengine mama alitakiwa kuonyesha kukuonyesha, pengine mume, pengine mke, pengine majirani, pengine ndugu, na pengine umeonyeshwa, lakini nikwambie haujaonyeshwa upendo ambao ungeweza kupata tafsiri halisi ya upendo. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinatokea, ni ngumu sana kuuelewa upendo wa Mungu, kwa sababu mara nyingi chochote tunachokiona kuhusu Mungu, tafsiri yake inaamuliwa moja kwa moja na namna tulivyokitafsiri hicho kitu kutoka kwa wanadamu. Na ndio maana Mungu akaitwa Mungu kabla ya kuitwa baba, ili aje kuitwa baba kwa watu wenye ufahamu. Kwa sababu tafsiri ya kwanza ya baba ni baba yako, bila kujali huyo baba yako yukoje. Kwa hiyo pia usipokuwa na tafsiri nzuri ya baba, tukisema baba yetu uliye mbinguni, wewe kuna picha ya baba uliye naye ambaye huyo baba ni mtu fulani tu mkatili ambaye watu wana amani mpaka yeye atakapofika.
Sijajua kama umewahi kukutana na baba wa namna hiyo. Sema tu amina, si sio baba yako, lakini umewahi kukutana, umewahi kumuona kwenye video. Sema tu amina, sio kama umewahi kunielewa eh? Kuna aina za baba kama nne hivi. Kuna wale baba ambaye yani watoto wanaweza kawa wamekaa, ni watoto wake amewazaa mwenyewe, wanaweza kawa wamekaa wanaangalia TV, lakini huyo baba akipiga honi tu, kila kiumbe chenye pumzi kilichokuwa kimekaa mahali kinaanza kujiadjust ya kwamba kamanda amefika. Na hawa baba huwa wana majina yao. Yani hapendi tu uwe na amani. Yani yeye akifika ili yani mjue ni baba. Yani watu wamekaa tu wanaangalia TV, yani kuna jicho utapigwa na utagundua kwamba sitakiwi kuwepo mahali hapa, na mahali hapa ni patakatifu sana, na mwenyewe amerudi. Unainuka kwa miguu yako unaondoka. So huyo mtu pia tafsiri ya Mungu kama baba asipoondolewa ufahamu, kuna kitu hata, na ndio maana ataanza kurelate na Mungu kama baba yule, kwa sababu tafsiri ya Mungu kiukweli ipo ndani ya mwanadamu. Mungu ndio alikusudia hiyo hivyo, na ndio nasema hakuna mtu ambaye atasema nampenda Mungu asipompenda mtu. Na ndio maana anasema Yesu ndani yetu si ndani yake. Maana yake watu wakituona sisi wanatakiwa wapate tafsiri ya Yesu anafananaje, kwa sababu iko hivi, anaanza Roho Mtakatifu anathibitika ndani yetu, tunamthibitisha Yesu, Yesu anamthibitisha Mungu ndani yetu. Yaani ndio protocol jinsi ilivyo hivyo mpaka kumfikia Mungu. Maanake watu wakitaka kuona upendo wa Mungu wanamtafuta Yesu, wakitaka kuona upendo wa Yesu wananitafuta mimi. Inatakiwa kuwa hivyo, kwa sababu mimi ndiye ambaye na reflect kwa msaada wa Roho Mtakatifu kile Mungu anachokifanya. Sasa ni ngumu sana kwa sababu yani ukishamtaja kuwa Mungu, kitu kinachokuja akilini mwako ni mamlaka. Ukitaja neno baba, kitu kinachokuja akilini mwako ni mamlaka. Sasa mara nyingi kwenye setting zetu tumeishi kwenye mazingira ambayo mamlaka zina exercise mamlaka kwa ajili ya watu wengine na kuwaminya na kufanya vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mtu ukimwambia Mungu, kitu cha kwanza anawaza kuna mtu fulani anamvizia mahali. Umewahi kuwaza hivyo ya kwamba Mungu ni kama kuna babu fulani amekaa mahali hivi, alafu amekaa na fimbo ameficha, anasubiri ukiongea tu Kiswahili kibovu, anatoka na fimbo anakwambia usiseme oya, sema ndugu, unachapwa mgongoni. So ndio tafsiri wakati mwingine ya Mungu tuliyokuwa nayo. Na ndio maana watu kuna namna wanahusiana na huyu Mungu ambaye ana upendo sana, wanahusiana naye kama polisi. Sasa sisemi vibaya kuhusu polisi, lakini si mnajua polisi zile uniform tu zinaogopesha ukiwa mtoto mdogo. Na nielewe, mtu akimuona polisi akiwa mtoto mdogo anakimbia. So same watu wanahusiana na Mungu namna hiyo. Sasa natamani nikuonyeshe kitu ambacho kitakuhamisha kabisa kwenye mtazamo uliopo na kitakupeleka kwenye mtazamo mwingine kabisa ambao utakuja kugundua upendo wa Mungu ukifunuliwa kwako, unaanza kufunua vitu, unaanza kufunua hazina, unaanza kufunua viwekezo, unaanza kufunua vitu ambavyo hujawahi kuvijua. Kama ambavyo mtu aliyezaliwa kwenye familia yenye upendo, akili yake iko active. Wale watoto waliozaliwa kwenye familia zenye upendo ni rahisi wao kuonyesha vipaji vyao. Sio kama unanielewa. Kwa sababu gani? Anajua hata nikijaribu sitafokewa, hata nikijaribu sitaambiwa unaharibu, kwa sababu ametengenezwa kwenye mazingira hayo. Now, ninakuombea Mungu leo atakutengeneza kwenye mazingira ya kumpenda kiasi kwamba namna unavyohusiana na Mungu kuanzia leo katika jina la Yesu haitakuwa kwenye namna ambayo umehusiana naye kwa miaka yote. Kama ni wewe sema amen. Nasema kama ni wewe sema amen. Kama ni wewe sema amen. Sasa kwa sababu ya dunia yenye ubinafsi, nao sisi tunaposikia neno upendo, mara nyingi upendo wetu huwa umefungamanisha na kitu. Yaani ili mtu akupende, unaweza ukadhani mtu anaweza anakupenda, kumbe mtu anapenda ulicho nacho wewe, mtu anapenda ulichokibeba, mtu anapenda kuna kitu anafaidika kutoka kwako. Sasa si kama kuna mtu ananielewa eh? Umekutana na watu wa namna hiyo, mtu anakuambia anakupenda, kumbe anapenda hela ulizonazo, anapenda kitu anachofaidi kutokea kwako. Sasa ni ngumu sana pia sisi kuelewa kupendana na Yesu, na ndiyo sababu sasa watu wengi waliookoka, Wakristo wengi wameitikia mwito wa wokovu kama matokeo ya mambo mengine na sio upendo. Utakuja kugundua stori za watu wengi waliookoka ni either aliumwa sana, Na akatibiwa sana na hakupona. Ilipofika mahali hakupona kabisa, ndio akasema ngoja nijaribu. Kwa hiyo utakuja kugundua, ndio akwambia mimi nimehangaika kwa waganga. Na anakuonyesha alivyohangaika mpaka alivyochana huku, walimchana huku, wakamchana, ilibaki wamchane na shingo. Alipoona imeshindikana ndio akaja akajaribu. Alipojaribu kweli, Mungu, kwa sababu maandiko yanasema sio mwanadamu, akamponya. Alipomponya, kwa hiyo akaokoka, lakini aliokoka kutokea kwenye engo ya nini? Ya uponyaji. Na kuna mtu mwingine alilogwa. Hapa tunaongea stori za, si ndivyo? Waliloga na wewe mambo ya uchawi huwezi. Ukasikia kuna mtu anaombea. Mimi si huwa napokea simu kwa pastor, nimesikia wewe unaombea. Mtu hata ajitambulishi, unajua hapa tayari jioni imefika. Akwambia pastor, habari, huyu ni Pastor Fred, namwambia ndio. Nimesikia wewe unaombea. Sasa pastor, mimi usiku kuna kitu. Nasema tusalimiane mtumishi wa Mungu, eh. Wewe unaitwa nani? Unatokea wapi? Kwa hiyo na kweli Mungu pia anawaponya hao watu. Vitu vinatokea. Kwa hiyo huyu mtu pia ameingilia mlango wa ulinzi. Kuna mtu mwingine anaogopa moto kwa sababu alihubiriwa akaambiwa ya kwamba siku ya mwisho kuna moto wa milele ambao hauzimiki. Na kiukweli upo. Yaani nini kwamba upo, hauzimiki. Na inawezekana ulipokuwa mdogo ama kwenye umri wa kati ukapita mahali fulani ukakutana na mzee of blessed memories, mzee Moses Kulola, akakuelezea na funza watakachokufanya kwenye ule moto. Nani ananielewa aseme haleluya? Akakwambia wale funza ni wakubwa kama kidole, wanapita. Unawaza funza hapa moto hauzimiki mimi. Alafu aliposema ya kwamba huo moto, namna ya kuepuka huo moto, mkubali Yesu. Ukanyosha mikono yako juu, na pale watu wa sifa na kuabudu ndio wakawa wanakusindikiza, nimekubali kumfuata. Okay, ni kweli ukakubali, lakini mlango ulioingilia ni uoga wa moto. Sio kama kuna mtu ananielewa, eh? Na kweli moto upo, hata mimi nauogopa. Si kama kuna mtu ananielewa, eh? Ukaambiwa kwamba ukiachwa sijui kuna dhiki kuu miaka 7 unakatwa kidole haufi. Unaona maumivu ya kujikwaa tu, je kukatwa kidole hiyo. Kwa hiyo namna yako ya kuhusiana na Mungu kiukweli kabisa inategemea na mlango ulioingilia. Mlango ulioingilia unaanza kuamua ugumu au wepesi wa wokovu. You see? Ni sawa na mtu aliyeolewa na mtu asiyempenda kwa sababu alifuata hela. Ukifika wakati ukianza kuzizoea hela, utakuja kugundua kuna kitu kingine kabisa ulikuwa unakihitaji ambacho kilikuwa ni tofauti na hela. Unakuja kugundua hata wewe kuzitafuta, kumbe ungevumilia kidogo na wewe unafanyaje? Unaweza. Kwa hiyo maisha yanaanza kubadilika kwa sababu uliingia kwenye kitu sahihi kwa mtazamo usio sahihi. Kwa hiyo inabidi uanze kujitahidi. Unaanza kujitahidi kuyashika yale mahusiano, unajitahidi kila unachokifanya inabidi ujitahidi, kwa sababu kuna kiumbe wewe ndio unakielewa hakina hela, ila uliingia hichi kwa sababu ya mtaji. Mabinti mnisikilize vizuri, kwa sababu dunia inawaaminisha hela ndio kila kitu. Ngojeni niwaambieni, hela ni za muhimu, lakini hela sio kila kitu. Na ndio tumepata kizazi cha wajasiriamali. Unajua tunajiuliza kwa nini ndoa zimekuwa hivi? Kwa sababu yaani mtu anaingia kwenye ndoa kimkakati, kimkakati kabisa. Anaingia kimkakati, anaona huyu jamaa ameshajipata, mimi mpaka nijipate itanichukua miaka mingine 6. Lijamaa linamwambia mimi nimekuelewa, anasema I love you too. Lakini kimsingi hakulavu wewe, analavu hiyo gari uliyoipaki pale nje. Mungu akupe macho katika jina la Yesu. Na bahati nzuri mijamaa siku hizi yenyewe imejanjaruka. Inakuoa na mali inaandikisha kwa majina ya mama zao. Sema haleluya.
You see? Tupo kwenye dunia ambayo ni mwendo wa kutumiana. Yaani ni mwendo wa kutumiana. Wenye hela pia wanataka kutumia watu kwa sababu ni wazuri. Wasio na hela wanatamani kuwatumia wenye hela. Kwa hiyo tafsiri imedistort. Kwa hiyo nachokwambia, maamuzi unayofanya kwa mlango ulioingilia yanaanza kuamua. Lakini umewahi kuona kuna watu ambao pengine hawakuwa na chochote, wamekutana tu, lakini kuna kusudi la Bwana limewakutanisha, wakapendana, wakaanza kuinuka wote pamoja. Hiyo bondi kuikata ni kazi sana, kwa sababu kilichowapeleka sio mnachokiona, kilichowapeleka ni kusudi la Bwana. Mungu akakupe hiyo neema ya kukutana na mtu ambaye hatafuata chochote. Yaani Mungu akathibitisha upendo ndani yako kwa mtu ambaye anakupenda hivyo hivyo ulivyo, anakupenda hivyo hivyo ulivyo, anakupenda tu. Yani kiukweli sisi wengine tunakuvumilia, lakini yeye anakupenda jinsi. Pokea upendo kwa jina la Yesu. Pokea upendo kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, hakuna kitu kinaumiza kama kutumiwa. Ndio maana as a pastor I hate to use people. Na ndio maana mimi chochote ninachokwambia ufanye ni kitu nachoweza kukifanya mwenyewe. Yaani siwezi kukwambia ufanye kitu ambacho mimi siwezi kukifanya. You say sasa haya mambo yote, mlango unaoingilia kwenye hiyo upendo ndio unaoamua pia namna utakavyoishi kule ndani. Kwa unaanza kuishi kwa kujitahidi kwa sababu wewe kuna kitu ulikitakaga. Ila ulichokitakaga hakikuwa kwenye namna, hakikuwa na kitu unachokitakaga. Ukaamua utafute kilichopatikanaga. Na kilichopatikanaga ndio kikapatikana hicho, na ukaingia pale na hela na nini, lakini at the end of the day yani utoshelevu wa mwanadamu haupo kwenye vitu vinavyoshikika. Fedha ni ya muhimu, itafute na Mungu atakupa, ndio maana wanakuombea, lakini sio kila kitu. Haitaleta utoshelevu kwenye maisha ya mtu. Na wanaume, katika jina la Yesu, mkatae kuwa defined kwa sababu ya fedha, ndio muambie nyie ni wanaume, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Maana mmetwikwa mizigo mingi sana. Yaani wewe wanataka kufanya wewe Yesu, kataa. Kama Mungu angetupenda hivyo, isingekuwa, yani nani angesimama? Yani nani angependeka? Mtu wa Mungu, sikiza nikwambie, huu upendo ni kuchagua, upendo sio hisia. Wewe unayesubiri, unajua nikimwona kuna kitu kina nyamazaga. Unajua kwani ngojeni niwaambieni, kimsingi hata tuliowapenda kiivo hatujawaoa. Kwa sababu tuliowapenda Ngojeni niwaambieni tu ukweli. Kwani wewe kuna mtu ulimpenda kama yule dada wa form 2? Nani wewe yule kuna mtu uliwahi kumpenda kama yani wewe yule kaka wa form 2? Mpaka ukawa unaandika barua, unamwandikia barua pale, barua ndefu, na ikakamatwa ikasomwa asembo pale. Nani ananielewa asema haleluya? Mambo yako yote yakasemwa pale, na tulivyokuwa tunakuona wewe mwenyekiti wa UKWATA, tulikuwa tunaona hayo sio mambo yako kabisa, lakini barua yako mwenyekiti wa Kasfeta Jenga, barua yako ikashikwa. Umetokea Tayomi, barua yako ikashikwa pale, ikasomwa pale. Zumuni la barua hii ni kutaka kuelezea mi hali ya moyo wangu, namna ambavyo nasikia, ukaelezea pale, na huku chini ukaweka dedication pale, forever and for always. Ama ni mimi peke yangu? Kama niko na watu waseme haleluya. Ukaweka pale kabisa, na ile barua uliitunza. Yaani kiasi kwamba ile barua unalala nayo usiku, haleluya. Unaiweka moyoni namna hii, yani na unazunguka nayo ukiona, yani kuna kitu unaona, yani unaangalia na wimbo uliofuata pale, na wimbo mwingine wa tatu, na wengine wa nne, na kwa zile nyimbo zilikuwa zinaweka kitu fulani, unaweza ukaabudu kabisa na unaweza. Lakini kumbuka, na ukasema mi siwezi bila wewe, siwezi. Yaani wewe umekuwa tokea ulikotoka mpaka umefika miaka 18, umeweza, umekutana na kiumbe ndani ya miezi miwili na kikakuaminisha ya kwamba bila yeye hauwezi. Ndani ya miezi mingapi? Miwili. And guess what? Kilichotokea, ukamaliza form 4 akamaliza form 4, akaenda Ifakara, ukaenda Tabora Girls. Na kutokea pale ule upendo ulikufa, ulikufaje, ulipoteaje, haujui. So it has to tell you, chochote unachokaa karibu nacho unaweza ukakipenda. Unaweza ukakipenda chochote. Ndio maana Mungu anasema nikaribieni mimi na mimi nitakuwa. Yaani wewe kuto kumpenda Mungu ni kwa sababu haupo karibu naye. Very simple. Kuto kumpenda huyo mke wako, huyo mume wako ni kwa sababu haupo karibu na. Chochote unachokikaribia utakipenda, na chochote ulichokipenda kikienda mbali upendo unakufa. Ndio maana mimi I don't believe kwenye this distance relationship. Hapana. Mtu yuko Marekani, we uko Dodoma, si ni bora muwe mnafanya kazi mkoa mwingine? Marekani nani yuko? Mimi na mtu wangu yuko Marekani, huu ni mwaka wa 3. Mtumishi wa Mungu. Sasa sio kwamba haiwezi kutokea, lakini kwa kweli kwenye 10 ni moja. Moja ndio tunaweza kuishuhudia. Na ndio maana hata kama mmepatana kwenye distance, hakikisheni mnavuta hiyo distance iwe karibu. So you see, yule mtu ikafika wakati ulimpenda ukaona hauwezi, nyanga nyanga, ikaisha, ukaishia na wewe. Alafu ilipotokea siku ulipomaliza shule akaenda huku na wewe ukaenda huku, yani ule upendo ukapotea naturally. Alafu kija kumuona huamini kama ndio yeye aliye anakufanya, anakupa mikesha, ile mikesha ya usiku mpaka simu inapata moto, sikio la moto. Naongea alafu bado anakuambia kata, anasema kata wewe, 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 wewe. Ikapotea. Ninachokuonyesha sasa, that was it. Lakini pamoja na ile drive ulikuja kukutana tu na mtu mwingine somewhere, alafu kukawa kuna shuhudio kubwa la ndani ambalo halina wakati mwingine mbwembwe kama zile za form 2, ila lina uhakika ya kwamba this is my life partner. Yani unajaribu kutafuta maajabu huyaoni, ila moyo wako unakwambia this is it. Na ngoja nikwambie ukweli, that is it. Na ndio maana watu wengi wanaokosea ni wanaotafuta nini? Maajabu. Tafuta maajabu kwamba nikimwona niomba mpaka natetemeka. Hapana, haiji kutokea hiyo kitu. Tafuta maajabu, mtu ambaye mimi kwa kweli atawaza mimi hata nisipokuwa najua na nini nataka, yeye anataka, anajua. Mimi nikiwa na huzuni anajua. Huyo ni Yesu. Hakuna mtoto wa mwanamke anayeweza akajua unachotaka bila kumwambia. Wanawake mnisaidie, mkiwa mnataka kitu mseme. Yesu ajua shida zetu, awe malizia vizuri, hapana rafiki. Mume wako hayupo hapo, yupe. Kwa hiyo ukitaka niambie. Masoa kwamba jiongeze, hapana, Yesu ndio anajiongeza kwa ajili yetu. Sawa, hiyo tuiache kando. Now, mlango watu walioingilia kwenye wokovu umeamua sana aina ya maisha ya wokovu. Kwa hiyo ni kama mtu anateseka kwa sababu yani kimsingi moyoni mwake kunasema kungekuwa hakuna moto, yani ingetokea Mungu yani ukatoa tangazo ya kwamba jamani, ile ishu ya moto tumeahirisha, kwa hiyo kila mtu aishi maisha yake. You know your heart. Kama Yesu, mimi isingekuwa nimeumwa, yani kwamba ningekuwa niko tu huku na bado hawanilogi. Sasa mtu ambaye ana mtazamo wa namna hiyo lazima mahusiano yake na Mungu yawe kwenye kipindi kigumu, kwa sababu hajaingia kwa mlango wa upendo. But guess what? Hayo mambo yote niliyoyasema ndiyo yanaweza yakafungua mlango wa wokovu Ndiyo ni mazuri, lakini sio kusudi kamilifu la Mungu kumpa mtu wokovu. Mungu kumpa mtu wokovu, kitu cha kwanza alichokitaka kwa mwanadamu ilikuwa tu ni upendo. Na ndiyo maana Yohana 3:16 anatuonyesha ya kwamba kilichomfanya Mungu akaja kwetu sisi na kutuapproach ni upendo tu. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda walimwengu, alafu akamtoa Yesu. Kwa hiyo Mungu kumtoa Yesu kwa ajili yetu ili atupate haikuwa kwa sababu ya kitu kingine chochote anachokitaka kwetu, lakini ilikuwa ni kwa sababu ametupenda. Sasa upendo unaitikiwa na nini? Na upendo. Na ndio maana neno pekee ambalo unalirudisha kwa neno ni I love you. Ukiambiwa I love you unasema nini? I love you too. Kwa sababu gani? Upendo unalipwa kwa upendo. Kwa hiyo kimsingi Mungu anachotegemea kwetu sana kutokea kwenye msingi wa andiko hili, anategemea tupendane naye, kwa sababu yeye alitupenda ili tupendane naye kuliko ambavyo tunaogopa moto. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kuishi katika Ukristo akipendana na Mungu kuliko kuishi akiwa anaogopa moto. Moto upo kwa mara ya pili, lakini moto isiyo motivation ya mtu kuishi ndani ya Kristo. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Sasa hichi kitu kitakusaidia sana, kwa sababu tukirudi tena kwenye upendo, unapompenda mtu kuna vitu vinakufa automatic ndani yako na kuna vitu vinazaliwa ndani yako. Yaani chochote kinachomuuzi unayempenda kinaanza kukuuzi na wewe. Na ndio maana kuna watu walipenda vizuri, walivyopenda na mtu ambaye alipenda akasema mimi sipendi hizo nywele. Kuna kiumbe akaenda akanyoa nywele. Nywele alizozifuga kwa miaka 30 ya maisha yake, alikutana na mtu ndani ya siku moja, akamwambia mimi napenda ungekuwa umeweka hivi, akaenda akanyoa. Na guess hakunyoa kwa kushikiwa bastola. Alienda alikaa mwenyewe, kwani kiasi gani? Shilingi ngapi? Akaenda akakaa chini, akaweka kichwa, wakamnyoa. Alafu akaenda akauliza, umefurahi? Jamaa akasema hii mimi ndio naielewaga. Akasuzika. Kwa sababu gani? Amejisikia vizuri kumtendea tendo la furaha mtu anayempenda. You see, ukipendana na Mungu hautaanza kuuliza listi ya dhambi. Najua kuna ile maisha ya Ukristo ya kwanza kuuliza pastor, hii dhambi, hii dhambi. Mimi kwa kweli sina listi ya dhambi mpaka sasa hivi. Yoyote aliyeandika anisaidie ofisini. Aniambie hii ni dhambi pastor, hii ni dhambi, nimevaa hivi ni dhambi, nifanye hivi. No, no, no. Kuna wakati upendo wako na Mungu unaanza kwa njia ya Roho Mtakatifu kukushuhudia ya kwamba kwa kiwango cha mahusiano nilichonacho na Mungu, yani hii sio dhambi, lakini no, yani sifanyi tu kwa sababu ninampenda Mungu. Siendi tu huku sio kwa sababu ni dhambi. Yani hata kama ni dhambi, lakini hata isingekuwa dhambi, ninampenda Mungu na Mungu hapendi. Hapa ninaona jina lake litatukanwa, hapa ninaona kuna sifa njema kuhusu Mungu, hapa ninaona nitashindwa kujitambulisha. Kwa hiyo sifanyi sio kwa sababu kuna kitu ninaogopa, ninafanya, sifanyi kwa sababu kuna mtu ninampenda ambaye ni zaidi ya kutokufanya. Na ndio maana pokea hiyo neema kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema ya kuto kufanya mambo kwa sababu ya msukumo wa upendo wa Mungu ndani yako. Unapompenda Mungu unaanza kujizuia. Kwa sababu yani kuna vitu sio kwamba hautaki, unataka, ila kuna mtu unamtaka zaidi kuliko unachokitaka kile. Kwa hiyo kuna mahali unaamua tu, mimi sitafanya hichi tena kuanzia leo, sio kwa sababu unaogopa chochote, kwa sababu kuna upendo tu ndani yangu. You see, watu wa Mungu, Mungu akupe kuelewa hizi siri, Mungu akupe kuelewa hii neema, na kutokea hapo Ukristo utakuwa ni mwepesi mno kwenye maisha yako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana mimi siishi kuchunga watu maisha ya kutishia ya kwamba utaenda motoni. Hapana, mimi sichungi watu wanaenda motoni. Mimi nimeitwa kuchunga watu wanaoenda mbinguni, na katika jina la Yesu utaenda mbinguni kwa jina la Yesu. Mimi sina biashara ya kupeleka watu motoni.
Si nikwambia hapana hizo kucha. No, jamani, tuanze kuongea tena kucha kweli katika karne hii? Mimi nianze kuongelea hivyo vitu mimi? Hapana, mimi sijaitiwa hiyo kazi. Hapana, mimi nimeitwa kazi ya kukuonyesha upendo wa Mungu. Alafu upendo wa Mungu ndio uanze kukushape, kwa sababu mahusiano yako na Roho Mtakatifu sio mahusiano yangu na Roho Mtakatifu. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna namna Mungu anataka kuhusiana na wewe, kuna namna Mungu anaanza kukushape katika kuhusiana naye. Atakwambia mwanangu, hicho watu wote wanafanya, lakini kwako wewe hapana. Mimi ninavyotaka kutembea na wewe hapana. Mimi ninavyotaka kukutumia wewe hapana. Hicho acha waende watu wengine, lakini kuna utukufu ninataka kukupeleka, hichi kitakuharibia. Watu wakisikia na wewe ulifanya hivi, kwa kile ninachotaka kukufanyia hawataelewa. Kwa hiyo hichi wewe usikifanye. Pokea hiyo neema katika jina la, nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nyosha mikono juu, sema Yesu. Piga kelele Yesu, nifundishe kukupenda. Sema tena Yesu, nifundishe kukupenda. Mpe Yesu makofi. So you see, wepesi unakuwa ni huu, yani wepesi unakuwa ni huu. Wepesi unakuwa ni huu kwa sababu tuna upendo, tunajua namna ya kubehave. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, haipo siku utakuja kuishi kwenye hii dunia tamaa za vitu, za mali, za kila kitu unachoweza kutamani zikaja kuisha kwenye maisha yako. Hiyo siku haipo. Hata wewe unanena kama generator. Sio kama unanielewa eh? Na ndio maana nasema nanena kwa lugha, hata nikinena kwa lugha kama sina upendo. Na ule upendo sio tu wa kuwapenda watu, ni upendo pia wa kumpendea Mungu. Yani hata ni, yani kabisa tukiwacha hapa maombi, we uko hivi. Yani haitakaa siku ifike, hazipo. Mhubiri mmoja, sio mhubiri mmoja, T.D. Jakes alimfuata mzee mmoja, mzee wa miaka 73, akiwa yuko kwenye early 50s, akamwambia baba, yule mzee alikuwa ni mhubiri, akamwambia baba, hivi mimi kama mtumishi wa Mungu itafika lini siku nitamuona mwanamke nisimtamani? Unajua yule mzee alimjibuje? Akasema kamuulize mtu mwenye umri mkubwa kuliko mimi. Umeelewa? Kamuulize mtu mwenye umri mkubwa kuliko nani? You see, kuna kuona na kuna kutazama. Kuona hauchagui, kutazama ni maamuzi. Yaani unaamua kwenye nilichokiona kuanzia hapa sasa ndio nakitazama. Kwa hiyo kuona wote tutaona, ila kuna wakati tunajizuia kutazama. Hakuna mtu, yani pale kazini kuna hela tu zitakuja, utaziona. Shida sio kuziona, na unaziona kabisa namna ambavyo ukizipiga maelezo ya kuchomoka unayo, ila kutazama ndio kutakako kufanya uanze kufanya mpango wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo upendo wako na Mungu unaanza kukuamulia ya kwamba guess what, unajua mahali ambapo ninaenda na Mungu ninadhani ya kwamba hii sio njia njema nayoipita. Now, wakati Mungu anaanza kuniita kwenye utumishi, mimi nilipata neema nilipomaliza chuo. Yani niliitiwa kazini nikiwa niko bado chuoni. Wakati nafanya UE zangu za mwisho, nilikuja kuambiwa ukimaliza mtihani njoo ofisini, njoo ufanye interview. Na kwa sababu mimi sikujiandaa, nafikiri ni kwa neema ya Mungu, ni competence ndio ilikuwa imeniita. Sikujua kwamba kumbe nilitakiwa kwenda hata na CV. Kwa hiyo watu wa Mungu, nienda kufanya interview bila nini? Bila CV. Nikakuta kuna watu wamekaa kwenye desk pale, wengi wamekaa, na mimi nikaenda nikakaa, wakaingia wakatoka, na mimi saa yangu ya kuingia nikaingia, wakaniuliza CV iko wapi? Nikasema sina, simliniita. Si kama unanielewa eh? Wakaanza kuniuliza maswali. Walipoanza kuniuliza maswali, wananiuliza maswali, wananiuliza maswali, najibu. Yaani sina CV, lakini katikati ya interview naona wanaangalia na wanacheka. Yaani wanaangalia wanacheka, wanasema hii kichwa imo. Yaani maana yake, yaani mimi natoka kabisa najua hii kazi tayari. And guess what? Baada ya siku mbili nikapigiwa simu, njoo uanze nini? Kazi. That is how I got job. Nikafanya ile kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, Mwezi wa tatu. Hiyo ndio kazi ndefu nimewahi kufanya maisha yangu zaidi ya kazi hii ninayoifanya. Nikaona kabisa kama nimekuwa mfungwa na nikasikia kabisa sauti inaniambia this is not the place. Nikaandika barua ya kuacha kazi ndani ya masaa 24 nikaipeleka, na niliacha kazi nikiwa sina kazi. Naongelea hapa ili unielewe, nikiwa sina nini? Kazi. Moyoni. Sasa usiniige, njia yako sio njia yangu. Utapigwa na kitu kizito, utaamini. Unahitaji kuwa na msuli mkubwa sana. Lakini ndani yangu nilisikia. Nilipoacha ile, maisha yakaanza kukaza. Kwa kweli wazazi wangu hawakunielewa, mchungaji wangu hakunielewa, na hakuna mtu ambaye alinielewa. Lakini kuna kitu nilikisikia ndani as a conviction. Baada ya kuacha ile kazi, uhalisia ukaanza kuingia. Ikabidi nianze kutafuta kitu cha kufanya. Tukafungua kampuni ya entertainment and media and nini. Tulipoingia kwenye ile, tulipofungua ile, nakumbuka tulikuwa tuna rafiki zangu Prosper Mwakitalima, alikuwa anasikia Samuel Sasali. Tukasema sasa tunaanzisha kampuni, tukaanza UMC. Kwa tukaanza kugawana sherehe. Wewe unaenda huku, mimi naenda huku. Nilifanya UMC sherehe ya kwanza nikadhulumiwa. Hivi sio kama unanielewa. Kuna kile ambacho kimebaki utapokea siku ya tukio. Yaani for some reasons mtu anapata ujasiri wa kukudhulumu. Nikiwa naomba, Roho Mtakatifu akaniambia, kwa mahali nataka kwenda na wewe, acha hii kazi. Kaa tu mafichoni, nataka nikufiche, nikutumie. Guess what? Nikawaambia na ndugu zangu kwamba jamani, mimi ile kazi siwezi kufanya tena. Now, sasa ni vibaya, sio vibaya. Kuna wachungaji bado wanafanya kazi nyingine na wanafanya kazi ile, lakini huyo mchungaji sio mimi. Sio kama unanielewa? Yaani kila mtu ana neema yake. Lakini nikaja kugundua kwa kadiri nilipoanza kusafiri na Roho Mtakatifu, kuna kusudi kubwa sana Mungu alitaka kunitumia huku mbeleni, kiasi kwamba ilibidi nitengwe, nisizoeleke kwenye masikio ya watu. Kwa hiyo niwaambie, mimi ningekuwa MC na mchungaji, wewe usingekuwa mshirika wangu. Yaani kuna limitation ningekuwa nayo. Sasa sisemi ni kwa kila mtu, lakini nasema kwangu. Kwa mfano, imagine kwenye sherehe tu Jumamosi hapa inatokea hapa, napigwa zile mapiano, mimi ndo naitisha watu. Alafu Jumapili nifike hapa nafumba macho, nasema kuna uponyaji na uona. Alafu wewe tulikuwa kwenye sherehe jana. Sio kama unanielewa eh? Alafu kwenye sherehe mimi kwa sababu nikikaa hapo lazima nikae kama mtu mwenye nini? Mwenye sherehe. Nikushereheshe vizuri pale. Tuite watu kutoa sadaka pale, tunakwambia tunacheza ile sepo hii na hii na hii, tunaondoka, tunaondoka, sio kama lazima hiyo ni kuitisha nayo ucheze. Alafu wakati tunaondoka, hiyo ni Jumamosi usiku hiyo, tumeondoka mpaka saa saba, saa saba hapa. Alafu asubuhi kesho yake nasimama nanyosha mkono, pokea uponyaji. Wewe utakachokuwa unakumbuka, tunaondoka. So you see, haikuwa dhambi wala sio, lakini kwa kusudi Mungu aliloliweka kwenye maisha yangu mimi Pastor Fred, mimi, yani aliloliweka kwenye maisha yangu mimi, sio kwa mtu mwingine. Wanaofanya well and good, kwa sababu kuna watu wengine watafikiwa na watu wa namna hiyo, lakini kwa watu Mungu aliyoweka niwafikie mimi, ilibidi nitengwe masaa mengi, nikae pembeni masaa mengi, nijichimbie masaa mengi, ili siku nikija kunyosha tu kidole nikitamka pokea, we mwenyewe unaona mbona napokea sahi. Ninakuombea Mungu atakupa kujua ulichokibeba na kujua gharama ya ulichokibeba inaambatana na wewe kuacha baadhi ya vitu ili ukae mahali ambapo ukitoka utatoka kama mtu aliyeandaliwa kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema. You see, unachokiona hichi kinatokea ndani ya miaka miwili. Ili kanisa lina miaka miwili, usijisaulishe. Kwenye hii miaka miwili hichi ni matokeo ya ile gharama ya kutengwa. Kwa sababu kuna masomo niliyapata nikiwa jangwani ambayo sasa hivi ninafanya tu practical. Yaani kuna vitu nilivipata nikiwa jangwani nafanya practical. Lakini hiyo gharama ya mimi kukubaliana na hicho Mungu alichokisema ilikuwa ni kumpenda Mungu. Nimewahi kuwapa shuhuda kwamba mama yangu aliwahi kuniita, akaniambia, mwanangu, kwani una tatizo gani?
Na aliniambia kwa upendo kama mama. Na mama, mimi nakushukuru sana. Asante kwa kuniambia vile. Yaani hata nikiwa nahubiri hivi, sio kwamba nini, huwa nakushukuru kwa sababu uliniambia vile. Akaniambia, mwanangu, una tatizo gani? Mbona wenzako sasa hivi wanajenga nyumba? Mbona wana magari? Mbona wenzako wenye akili kama ya kwako kuna vitu wanavyo sasa hivi? Mbona we sioni kuna kitu unacho? Sikumbuki kama nilijibu jambo lolote. Lakini mama, wewe unaelewa. Magari sasa hivi sio muujiza kwangu tena. Nyumba sio muujiza kwangu tena. Lakini ilitokana na gharama ya kile ambacho nilikubali kukitii kwa kumpenda Mungu. Upendo wa Mungu ule wa kulipa ile gharama na kuamua kuacha baadhi ya vitu kwa ajili ya kusudi kubwa naloliona ndio uliofungua hii milango. Kwa sababu imefungukaje? Hata mimi ukisema nikuelezee sijui imefungukaje, ila ninachojua ni kile kitu cha kumpenda Mungu kilizaa kitu. Ninachokuombea katika jina la Yesu, kuna mambo umeacha kwa ajili ya kumpenda Mungu. Kuna vitu umevifoseka kwa ajili ya kumpenda Mungu. Mimi nakuombea Mungu hata kuacha katika jina la Yesu. Kuna mlango utafunguka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kama Mungu anaweza akatumia chombo kidhaifu kama hichi, mbona Mungu anaweza akafanya kwa ukubwa zaidi kwako kwa jina la Yesu. Pokea neema. Watu wa Mungu, Ukristo unaambatana na kuacha. Kumpenda Mungu, upendo unaambatana na kuacha. Na ndio maana hata ukimpenda mtu, kuna mtu lazima uachane naye ili uwe na mtu uliyempenda. Yaani kuna vitu lazima uviache. Anasema kwa hiyo mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, mwanaume atamwacha baba yake. Yaani lazima uache kitu ili uambatane na kitu unachokipenda. Pokea kuacha unavyotakiwa kuviacha ili umpende Mungu kwa jina la Yesu. Nasema pokea unavyotakiwa kuviacha ili umpende Mungu kwa jina la Yesu. Nasema pokea unavyotakiwa kupokea kwa jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Kuna vitu lazima utaacha. Kuna vitu lazima utaacha. Kuna vitu lazima utaacha. Kuna vitu lazima utaacha kwa sababu ya upendo. Now, moja kati ya kitu ambacho kinafanya upendo wa Mungu haueleweki kwa wanadamu, kwa sababu shetani pia ametumia hiyo gap ya upendo tulionayo. Na hapa sasa nataka nikuonyeshe njia ambazo shetani anatumia kuua ufunuo wa upendo wa Mungu kwenye maisha ya watu. Eneo la kwanza ambalo shetani analitumia kuua upendo wa Mungu, ufunuo wa upendo wa Mungu kwenye maisha ya watu ni mashaka. Mashaka. Mashaka, doubts. Kila mtu aliyeko hapa ndani amewahi kuingia kwenye kipindi ambacho hana uhakika kama huyu Mungu yupo. Kama hujawahi kupita hapo, hujapita vizuri. Yaani unafika wakati, yani unaanza kujiuliza, yani kuna kipindi inafikaga kwamba hivi kweli huyu Mungu yupo kweli? Umewahi kujiuliza maswali ya namna hiyo? Hivi kweli yupo? Mashaka. Sasa kile ni kitu ambacho shetani huwa anakitumia, anakileta kianze kuleta doubts. Na guess what? Hiyo sauti kusema kwenye moyo wako sio ajabu, ila ukiipa nafasi ya pili itakuambia kitu cha pili ambacho hutaweza kukibeba. Kile kitu cha pili kitazaa kitu cha tatu, kitu cha tatu kitazaa kitu cha nne, na ndio utafika mahali mtu anaanza kutukana hadharani, hakuna Mungu, kama yupo aniue. Umewahi kusikia mtu akisema hivyo? Alafu Mungu bado alivyo na upendo anamwambia mtu, anasema kama yupo aniue, alafu Mungu bado anafanyaje? Anamuacha. Mungu ambaye angeamua hata kumuua na watu wasijue kama amemuua. Yaani unaenda unalala tu, alafu anaamua unapitiliza. Yesu, unajua Mungu anaamua, anaweza akaamua ufe bila kufa yani. Sio kama unanielewa. Yani God can do anything. Yani anaamua tu unatokea tu upande wa pili. Lakini bado Mungu, bado mtu anasema hivyo, mtu anaacha. Ukisikia mtu amefika kwenye eneo la hiyo, kuna vitu vilizalisha mashaka. Na mashaka haya wakati mwingine huwa yanaletwa na majaribu, vitu mbalimbali tunavyovipitia, vitu mbalimbali tunavyovi-encounter kwenye maisha. Na ndio sababu utakuja kuona, nitarudi baadaye kwenye ile Warumi tuliyoisoma, anaanza kuandika, anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Alafu anaanza kuvitaja vitu ambavyo vikitokeaga huwa vinaanza kutupa doubt. Anaanza na dhiki. Dhiki inaweza ikazalisha mashaka ndani ya mtu. Njaa inaweza ikazalisha mashaka ndani ya mtu. Anaanza kutaja vitu mbalimbali, alafu anasema na hivyo vyote haviwezi kututenga na upendo wa Mungu. Lakini eneo la pili ambalo linaua ufunuo wa upendo wa Mungu ni mashtaka. Na hapa nataka nikufundishe kidogo.
Nimekwambia jambo la kwanza ni mashaka, lakini jambo la pili ni mashtaka. Sasa tunapoongelea kwa habari ya mashtaka, ni vizuri tukaelewa huyu ni shetani, huwa anawashtaki watu kwa Mungu. Tuangalie kwanza kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza. Kuna kitu natamani ukione hapo, alafu nitakupa mambo ya muhimu kuelewa kuhusiana na hapo. Sura ya 12 mstari wa 10. Unaona pale eneo hili la mashtaka. Shetani kazi yake, moja kati ya kitu ambacho kifanya, huwa ana tabia kushtaki. Anasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu. Hebu sema wokovu. Mtu mmoja piga kelele, sema sasa kumekuwa na wokovu. Na huu wokovu unatoka. Kumbuka hapa anaongea kwa habari ya damu ya mwanakondoo. Maana yake damu ya mwanakondoo ni damu inayofuta mashtaka. Kwa hiyo maana yake baada ya Yesu kufa, kitu ambacho shetani alikuwa anakitumia kama sehemu ya mashtaka, na ndio maana Yesu alipokufa, moja kati ya kitu alienda kukidai ni nini? Hati ya nini? Ndio maana anasema sasa imekuwa wokovu, nikasikia sasa imekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini nani? Mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Na ushtaki wa shetani, shetani anapoenda kushtaki, jambo analolifanya huwaga anaongea kwa habari ya past, present and future. Yaani shetani mashtaka yake anaweza akaenda anaongea hata kitu ambacho hujawahi kukifanya. Yaani anaongea kitu ambacho anaona kuna potential. Na hapa anatuonyesha. Sasa kwenye ile eneo la mashtaka ni vizuri ukaelewa. Niangalie kwenye eneo la mashtaka, shetani analiweka kwenye maeneo mbili. Anatushtaki sisi kwa Mungu kama ambavyo imetuonyesha andiko, lakini eneo gumu zaidi anamshtaki Mungu kwetu, ambalo hili ni gumu zaidi, kwa sababu mashtaka yetu sisi kwa Mungu, yani Mungu hakuna shetani atafanya kitakuwa kipya ashtuke. Kwa hiyo maana yake, na ndio maana kule kwenye Warumi tulikosoma anasema ni nani atakayewashtakia hukumu watu wa Mungu, alafu anasema ni Yesu ambaye anawaombea. Kwa hiyo maana yake hata shetani akishtaki bado anashtaki kwa mtu ambaye tuna mahusiano naye. Kwa hiyo namna Mungu atarespond si tunajua, lakini mashtaka magumu shetani anayofanya ni kumshtaki Mungu kwa watu na kuwashtaki watu kwa nafsi zao wenyewe. Na haya mambo mawili ndio shetani anayatumia kuua upendo wa Mungu ndani ya watu. Now, kukushtaki wewe kwa wewe, shetani kitu anachokifanya, picha anayoileta huwa anakuleta umbali ambao anakuaminisha umefika kiwango cha kutokusameheka. Sijui kama shetani amewahi kukuweka hapo. Anafika wakati anakuonyesha, alafu anakupitisha kwenye njia ya mambo uliyoyapitia, alafu anaanza kukuonyesha na watu wa kufananishia, alafu conclusion unayoifanya unaamua ya kwamba mimi nimeshindikana, na kwa sababu nimeshindikana basi ngoja tu niendelee tu na maisha yangu ya kivyovyote, kwa sababu hakuna nachoweza kukifanya. Shetani akikufikisha hapo amefanikiwa. Lakini ngoja nikwambie, haipo dhambi ambayo Mungu hawezi kuisamehe kwenye moyo wa mwanadamu. Haipo dhambi ambayo Mungu hawezi kuisamehe. Na matter of fact, akishasamehe anasahau. Ninayo habari njema ya wokovu kwenye maisha yako, ya kwamba haijalishi shetani anakuambia nini juu ya ulichofanya, lakini wewe tayari umeshasamehewa, na uliposamehewa umehesabiwa haki, na ulipohesabiwa haki umefanyika kuwa mwana wa Mungu, na ulipofanyika kuwa mwana wa Mungu, Mungu hakumbuki chochote ulichowahi kukifanya past. Labda uendelee kutoka hapa kwenda mbele, hiyo ni kesi nyingine, lakini chochote ambacho ulishadili nacho Mungu hakikumbuki. Sasa shetani akitaka kupoteza ufunuo wa upendo wa Mungu, anaanza kuonyesha jinsi ambavyo wewe hautoshi, na anaanza kuyaunganisha majaribu yako na kupigwa na Mungu. Ndio unaanza kujisikia kuna wakati au mimi siombi vizuri. Mtu wa Mungu, I believe in prayers, lakini Mungu nyie, Mungu ni baba. Baba yoyote mzuri anajua kuitafuta lugha ya watoto. Yani ukiwa huko mtoto na bado kuna level haujafika katika kuomba, trust me, hata ukiwa unaomba upuuzi, Mungu anajua unachomaanisha katikati ya upuuzi wako. Sio kama unanielewa eh? Mtoto akisema tata aji, baba anajua Anataka maji. Baba anachosubiri nitamfundisha mpaka akue, lakini hata mnyima maji kwa sababu ya kukosea spelling za maji. Huyo ni baba muuaji. Yaani mtoto hawezi kumnyima baba mtoto, baba mnyime mtoto maji kwa sababu mtoto amekosea kusema nataka maji, amesema nataka aji. Baba anampa, lakini anamwambia, akiwa anampa anamwambia siku nyingine sio aji, hii ni maji, sema maji, ma maji, kanasema ma, kanakosea mara ya kwanza, mara ya pili ma. Akikuwa sasa akiendelea na hiyo tabia, ndio kuna factory set, ndio kuna makofi fulani unapigwa yale ambayo yani mzazi anasema sasa umekuwa wewe ni mtu mzima, pa, shtuka. Na lile kofi sio adhabu. Lile kofi pia ni upendo wa njia nyingine, ili usije kuwa litoto liboya boya. Na wazazi wa kisasa tuacheni kulea mitoto yetu miboya boya. Linalilia kila kitu, nataka, nataka, linapanda mpaka juu ya meza, unaliangalia baba, unataka? Hapana. Mshtue kidogo katika jina la Yesu Kristo. Kidogo tu. Kidogo tu. Lazima kuwe kuna sauti akisema wewe shuka. Mtoto anainuka kwa miguu yake kama kamanda, anafanyaje? Anashuka. Unaacha watoto wanaendesha matikiti kwenye meza. Zzzz, zzzz. Saba, acha, unajua sisi kwa kweli tulipata shida ya chakula. Hata kama mlipata shida ya chakula, mfundishe discipline. Hautaishi naye miaka yote, huyo atakuja kuishi na watu, litakuwa limzigo hilo. Yani we love our kids, lakini pia tuna namna mbili ya kuwapenda. Kwa sababu kuna wakati unapomwacha unaiacha future yake. Sasa unanielewa, shetani anachokifanya anakushtaki wewe kwa baba. Alafu anaanza kukushtaki kwamba wewe hichi hakitokei kwa sababu ufanye jambo moja, mbili, tatu. Hichi. Wewe nikwambie, kama umeshatengeneza na Mungu, hata kama ulifanya jambo zito kiasi gani, yani ambacho hakitokei, hakitokei kwa sababu tu Mungu hajamalizana na wewe labda kwenye maeneo fulani ama wakati haujafika, lakini sio kwamba Mungu anakuadhibu. Mungu angetaka kuadhibu, kuna namna angekuua tu kimya kimya kama ulikuwa ndio mpango wake, lakini amekuacha uko hai mpaka leo, maana yake anakupenda katika jina la Yesu Kristo. Pokea upendo wa Mungu kwenye moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunasema mbona mimi jamani nimefeli na leo tena mimi Mungu anipendi, sina faida. Huyo ni shetani amekuhubiria, unayo faida. Mimi nimewahi kupata sifuri kwenye maisha yangu. Mimi watu wa Mungu, naelewa maana ya sifuri. Sifuri maana yake hakuna kitu. Au yes. Lakini hata wewe unajua, yani mimi hata nisingesoma mwaka mzima, mimi sio mtu wa kupata sifuri. Yani hata nisingesoma, mimi sio mtu wa kupata hiyo. Lakini kupitia ile sifuri, Mungu kuna kitu alikuwa anakitafuta kwenye maisha yangu. Na mimi ndio maana niliamua kusoma sana, sio kwa sababu naamini sana katika shule. Nilikuwa na compensate ile sifuri ni nini maana yake hakuna. Nilikuwa na dili na ile, sema haleluya. Sasa mimi nisikwambie nenda kasome shule. Kuna watu mtoboleni ulipo kwenye shule. Nendeni mkalita. Kama Mungu amekupa kusoma, nenda kasome katika jina la Yesu. Basi akasema mchungaji asema watu wasisome, usisome uone. Kama Mungu amekupa neema ya kusoma, nenda. Lakini mimi I wanted to prove. By the way, mimi nilikuwa na ndoto nikifika miaka 35 niwe na PhD, nikaja kuahirisha nilipokuja kuona kila mtu ni doctor. Nikaona kwa na mimi nitaonekana tu nimenunua. Nikaahirisha. Kwa nikaishia nilipoishia. Sio kama unanielewa? Lakini I had to start hard ili kufuta kile kitu. But guess what? Ile ilikuwa ni experience ambayo ingeni make au kuni break. Leo hii ninakuhubiria na ujasiri, ninakwambia huyo mtu ni mimi, kwa sababu sikuishia pale. Waliporudi kwenye sifuri hawakunikuta pale. Kwa hiyo hakikisha ukinasa mahali unatoka, na ukitoka utoke, yani mpaka ulipotoka kila mtu anajua ulifanyaje, ulitoka katika jina la Yesu Kristo. Yes. Mimi ile nilipata watu walinichoma tu, nikaenda nikaandikiwa sijui zile black paper sijui nini nini. Kwa hiyo mimi hata natoka kwenye mtihani nilikuwa najua haya matokeo. Nilishayajua yalivyo. Nilishayajua. Kwa msingi sifuri yangu mimi ilikuwa ya kutokusahishiwa kabisa. Yaani sikupata chochote kabisa.
Kwa sababu ya sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Mimi kuna mwalimu alishawahi kuniambia, akaniambia wewe ukifaulu nikiwa niko form 4, mimi naacha kufundisha maisha yangu yote. Na ilikuwa nikaenda nikarudia nikabonda vibaya. Na kutokea hapo mimi sina historia ya kufeli kwenye maisha yangu, kwenye mitihani wala kwenye maisha. Kwa sababu Mungu pia alinifundisha kupitia ile experience ya kwamba sio kila walioanguka ni matokeo ya uzembe. Kuna watu wameanguka si kwa sababu ni wazembe. Kuna watu wameanguka kwa sababu tu Mungu kuna somo alikuwa anawafundisha. Kutokea pale ndio Mungu alinifundisha kuwapokea watu wenye status zote, bila kujali elimu, bila kujali ufaulu, bila kujali uelewa. Kwa sababu gani? I know the pain. Najua hayo maumivu sababu nimekuwa pale. Kwa hiyo nikaja kugundua kile kilichotokea, shetani angenihubiria vibaya, ningesema Mungu amenikataa. Kwa nini mimi nipitie hivi? Kwa nini nipate hivi? Lakini mimi niliamua ya kwamba hapana, Mungu hajanikataa. Kuna somo amenifundisha. Na hilo somo ndio hili hapa. Nimesimama mbele yako na kuonyesha ya kwamba kuna kuanguka, lakini kuna kuinuka na kwenda mbali zaidi ya ulipoangukia. Ndio maana naandika nasema, kwa Bwana wangu nitaanguka na kwa Bwana wangu nitainuka tena. Mimi sijali ni eneo la maisha gani umeanguka. Nimekuja kutangaza kuna kuinuka tena katika jina la mamlaka la Yesu. Pokea hiyo neema. Mashtaka ya shetani kwenye moyo ya watu, kwani watu wa Mungu hivi sisi tulipomwadhimisha Mungu baada ya kujenga lile jengo, halikumaliza miezi 6 likaanguka. Pale ilikuwa inategemea kiwango cha ufahamu tulichonacho juu ya Mungu, kwa sababu pale it's either tuwaze Mungu ametupromote ama tuwaze Mungu ametulaani. Sasa namna unayowaza unapoingia kwenye majaribu ndio namna inayoamua utakavyotoka kwenye hayo majaribu. Ndio maana Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Na ndio anapotoka anatoka na neema. Na ninyi mnaelewa, baada ya kumsifu Mungu katikati ya jaribu tulipotoka, sijawahi nianze kuhubiri, sijawahi kuona neema ya namna hii. Kitu ambacho Mungu anafanya, kitu kinaota kama uyoga. Kwa sababu gani? Tuliwaza vizuri, hatukuwaza kama Mungu anatupiga. Ngoja niongee na watu huku nyuma. Mungu hakupigi, Mungu anakupenda. Kuna vitu tu vinatokea kwa sababu Mungu ameamua kuviruhusu. Ngoja nikwambie, Mungu kuna level nyingine kubwa anakupeleka, lakini ni lazima upite hii njia ndefu kwa jina la Yesu. Hii njia ndefu sio laana, hii njia ndefu ni baraka, ili ukikaa kwenye kile kitu uwe na kitu cha kuwaambia wengine. Wakikuuliza umefikaje, utawaambia ni neema ya Bwana imenifikisha, ni neema ya Bwana imenifikisha. Upendo wa Baba. Mshangilieni Yesu ninyi watu kama mnanielewa. So yeah, kuna kutoka, kuna kuinuka, kuna kuinuka kwa upendo wa Mungu, kuna kufanyaje? Hebu nisaidie kumhubiria huyu jirani, mwambie kuna kuinuka tena. Come on somebody preach, mwambie kuna kuinuka tena. Anaandika anasema, lipo tumaini kwa mti uliokatwa, unaweza ukachipua tena. Mimi nimekuja kama nabii wa Bwana. Mungu anakupenda sana. Huo mti unaweza kuinuka tena. Liko tumaini kwa mti uliokata, unaweza kuinuka tena. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Ikiwa sisi ndio hawa Mungu ametuinua, angalia, ninachungulia, ninaona muujiza, Mungu ametuinua. Mbona na wewe kwenye mafuta haya, uko kwenye neema hii, uko kwenye familia hii, pokea upako kwa jina la Yesu, upako wa kuinuka. Nasema upako wa kuinuka, nasema upako wa kuinuka, nasema upako wa kuinuka kwa jina la Yesu, upako wa kuinuka kwa jina la Yesu, upako wa kuinuka. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Glory be to God. Kaa chini. So unaona shetani anaongea, anatushtaki, anakushtaki wewe kwa Mungu, ambayo hiyo tumeshaisoti hiyo, kwa sababu anakokushtaki ndio unakoombewa. Kwa akimaliza tu kushtaki, Kristo anamaliza pia, akishamaliza kushtaki anaanza tena kuomba hapo. Ni kweli. Yaani shetani akisema baba huyu yuko hivi, anasema ni kweli. Hapo hapo anaanza, baba, damu yangu niliyoimwaga msalabani, huyu naye alikuwa ni miongoni mwa hiyo damu. Kwa hiyo unashtakiwa na unapata wakili at the same time. Alafu hakimu, yaani ni kesi fulani ya kifamilia hivi.
Hakimu ni baba yako aliye mbinguni, wakili wako ni Yesu Kristo aliyekufia. Kwa shetani hata aseme nini. Kwa hiyo hiyo ya wewe shetani kukushtaki kwa Mungu, hiyo iko solved. Hiyo tuachane na. Issue kubwa hapa ni shetani kukushtaki wewe kwa wewe, wewe na nafsi yako, ambao nimekuonyesha kitu anachokifanya. Yaani anakuonyesha ambavyo wewe umewahi kukaa siku ndio Roho Mtakatifu ameshuka, machozi yanatoka, unalia. Hapo hapo ukiwa unalia, unajua ulimwengu wa roho huu una pande mbili. Na ukishafika kwenye ulimwengu wa roho, yani hizo pande haziko mbali sana kama unavyodhani. Ndio maana Mungu anaongea na shetani. Unajua sisi tunadhani yako sababu sisi tuna beef na watu ambao hatupendani nao, tunadhania pia na Mungu na shetani wakionana wasalimiane. Lakini nenda kaangalia siku Yesu ndo amefunga, yani akiwa kwenye spiritual status siku 40 shetani ndo anatokea. Alafu anaongea kukuonyesha Mungu ana kifua kikubwa kiasi gani. Kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini. Alafu Yesu naye anajibu imeandikwa. Yaani maana yake wanaongea. Shetani anaenda kule anamwambia Mungu, nanilia huyo Ayubu umembariki huyo. Wanaongea hivi. Wewe unadhani wamenuniana. Nachokufundisha kuna kitu na kuonyesha ambacho yani Mungu ni mkubwa sana. Sio kama unaelewa. Unajua kinachokutesa moyo ni kilichokuzidi. Na ndio maana Mungu hajawahi kumuua shetani. Kwani jipi ni jepesi yani? Lipi ni jepesi? God is too big. Nikimaliza hii series Mungu atakuwa amekufunua kwenye mambo ya ajabu sana katika jina la Yesu Kristo. Aya, twende sasa eneo hili la pili jingine. Ni shetani kumshtaki Mungu kwako, ambalo hili ndio nisema gumu kidogo. Sasa hapa ni pale shetani anapoigeuza hali ya mtu na kuyageuza maneno ya Mungu na kuipa tafsiri, wakati mwingine hata ya mambo ambayo Mungu anaruhusu upitie, tafsiri isiyo sahihi. Kwa mfano, angalia, ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 wakati wa anguko. Asante Roho Mtakatifu, haikuwa kwenye lakini ngoja nikufundishe hiyo. Sura ya 3 kitabu cha Mwanzo sura ya 3 wakati wa anguko, utakuja kugundua shetani anachokifanya kwa Eva kimsingi anamshtaki Mungu kwa mwanadamu. Unaona, anaanza anasema, basi nyoka alikuwa nini? Mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke. Nao neno la ushtaki linaanza hivi ati. Sasa ushtaki ni nini? Ni mashutumu, ni maneno yale yale aliyosema Mungu, lakini yeye anayageuza yawe maneno ya uovu. Lakini kinachotokea, shetani anachojaribu kukifanya, anafanya jambo ambalo lionekane, yani kile alichokielewa yule sio hicho. Kuna kitu kingine Mungu alichomaanisha. Na ndio maana unaona anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana. Akamwambia mwanamke, akamwambiaje? Ati hivi ndivyo Mungu alivyosema. Neno la kulishika ni ati hivi. Kwa sababu gani? Hiyo inaleta huyu mtu akianza kusikia anamdoubt Mungu. Anasema alivyosema msile matunda ya mti yote ya bustani. Mstari wa pili, 1 2 3 soma. Ehe.
Matunda ya mti wa bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ehe. Ehe. Mpaka hapa hichi ni ukweli. Yaani mpaka hapa ni ukweli. Lakini kilicho distort ukweli ni kile ambacho amekisema pale mwanzoni. Anasema kitu gani? Lakini matunda msimkafa. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Maana yake analeta mashutumu ya kwamba alichosema Mungu ni uongo. Kwa hiyo hapa unajua kinachotokea ni kitu gani? Mwanamke akili yake inaanza kugeuka juu ya mtazamo wake kuhusu Mungu. Alikuwa anamuona Mungu ananipenda, ameniweka hapa. Ghafla baada ya kuambiwa haya mashtaka, anaanza kuona Mungu ananibania, au Mungu yani kuna kitu anaona mimi nitamzidi, ndio maana akasema nile haya yote nisile ili moja. Attitude na mtazamo wake unabadilika. Unaanza taka kumcompete aliyemweka. Mashtaka kazi yake huwa ni kumprove mtu guilty. Mashtaka kazi yake huwa ni kumletea hatia na kumpata yule mtu ana hatia ndani yake. Kwa hiyo alipoambiwa hivi, maana yake mwanamke anakuja kugundua. Alipoambiwa mara ya kwanza msiale, aliamini ni kwa ajili ya wema. Lakini sasa hivi kwa ajili ya art anaamini kwamba tusile kwa sababu Mungu anatubania. You see now, shetani ana tabia ya kuwashtaki Kumshtaki Mungu ndani kwa mioyo ya watu. Anaanza kuonyesha kwamba wewe unafikiri kama wokovu ndio uko hivyo, wewe umepita hapo, mbona fulani ukianza tu kumwangalia fulani imo, unaanza kuona Mungu ana upendeleo. Na kitu kinachotokea baada ya hapo, shetani anaupata moyo wako, roho ya uchungu inaingia ndani yako. Roho ya uchungu ikishamvaa mtu, kuna kitu cha pili kinazaliwa, ni mwendo wa polepole. Hakuna mtu mwenye uchungu mwenye haraka. Na ninaposema haraka naongea katika ulimwengu wa roho, maana yake mtu mwenye uchungu hata kama hatua zake zilikusudiwa ziwe 10, haziwezi kuwa 10 kwa sababu anatembea polepole. Uchungu unaleta uzito kwenye miguu ya mtu. Na ndio maana Hezekia alipougua kwenye ugonjwa wake, moja kati ya kitu ambacho analalamika kilichomfanya Hezekia akakaa muda mrefu ilikuwa ni uchungu aliobeba kwenye moyo. Na Hezekia mwenyewe anasema nitaenda polepole siku zangu zote kwa sababu ya uchungu nilioubeba. Maana yake kumbe uchungu unafanya watu kwenda polepole. Uchungu, kwa nini mwenzako amefanikiwa mbele yako wakati mlisoma naye? Na shetani anaitumia hiyo nafasi ya kwamba kama Mungu angekuwa anakupenda. Tena ukuta aliyefanikiwa tu ni kichaa mmoja tu. Alikuwa hata promise future yote, lakini ameenda. Kama kweli wewe ni Mungu huyo, mbona hichi hakitokei? Ukiingia pale umeshapata mashutumu ya Mungu kwako na moyo wako unageuzwa. Now, ngoja nikuonyeshe andiko jingine. Kama Mungu anakusaidia niambie amen. Come on, kama kuna Mungu anakusaidia niambie amen. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 anaonyesha namna ambavyo tunatakiwa kuwa makini. Anasema lakini na hofu kama yule nyoka. Hebu kila mmoja angalie ubaoni. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 anasema lakini nina hofu kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila zake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Hebu niwekee tafsiri ya neno hapa uone. Weka, ngoja nione neno naongea kitu gani. Weka tafsiri ya neno. Unaona Paulo anasema anaogopa, maana yake na hao wanaowaambia ni waamini. Kwa hiyo pia he can speak to believers. Na akamshtaki Mungu kwa waamini. Anasema lakini nina hofu kwa 1 2 3 everybody. Ehe.
Kama vile Eva alivyodanganywa kwa ujanja wa yule nyoka.
Kwa ujanja wa neno la kulishika ni nini? Kwa ujanja wa yule nyoka. Maana yake mashtaka aliyoyageuza akamshtaki Mungu kwa Eva ya kwamba Mungu aliwaambia mtakufa na ninawapa ili niwalinde, lakini yeye anakuja kusema Mungu anaogopa mtafanana naye. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuogopa Eva na Adamu ya kwamba watakuwa kwenye renki moja, ndio maana akawaambia Eva akajaa. Anasema kwa yule nyoka, mawazo yenu yasije yakafanyaje, yakapotoshwa, mkauacha unyofu na usafi wa upendo wenu katika Kristo. Kwa hiyo kumbe mawazo ya mtu yakipotoshwa, anaacha nini? Anaacha unyofu na usafi wa upendo katika nini? Kristo. Anaanza tu kuwaza vitu vitu tu, anaanza tu kufanya vitu vitu tu, anaanza kutembea kwenye vitu vitu tu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, mawazo yako hayatapotoshwa. Hebu shika ufahamu wako, sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mawazo yangu hayatapotoshwa.
Mawazo yangu hayatapotoshwa.
Sema kwa jina la Yesu, mawazo yangu hayatapotoshwa.
Kwa jina la Yesu. Mawazo yangu hayatapotoshwa.
Shetani hauna nafasi kwenye mawazo yangu.
Shetani hauna nafasi kwenye mawazo yangu.
Chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu, ninajua mwisho wa siku wema wa Bwana utathibitika kwangu.
Chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu, ninajua mwisho wa siku wema wa Bwana utathibitika kwangu.
Piga kelele nami, naamini ya kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Nami, naamini ya kwamba nitauona wema wa Bwana katika ya walio hai.
Sema tena nami, naamini ya kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Nami, naamini ya kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Mara ya tatu tena, nami naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Nami, naamini nitauona wema wa Bwana katika ya walio hai.
Imekuwa kwako katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi kama unaamini imekuwa kwako. Now, ukiona mtu amefika level ya kuwa mwizi sugu, hakuzaliwa na mbegu ya wizi sugu, ila kuna kitu alikifanya afu akaamini ameenda mbali sana, hawezi akarudi nyuma, akaamua sasa kuliko tu niwe mtu katikati, bora tu nifanye sana, hata wakinishika niwe nilifaidi. Kama kuna mtu ananielewa.
Inapofika wakati mtu anakuwa kahaba, hakuna mtu aliyezaliwa na mbegu ya ukahaba. Kuna kitu kilimwaminisha ndani yake kwamba wewe ulikofikia hapa, yani there is no way utarudi nyuma. Akaamua, if that is the case, basi tu ngoja nitumie basi tu hata hivi niwe napata na hela. Justifications zinaanza kuingia, zinamuingiza mtu kufanya mambo ambayo hayakuwa kwenye mbegu yake. Lakini leo mi Mungu amenituma, whether you are here ama you are outside somewhere there looking at me, watching me right now, ninakutamkia hakuna ambacho umekifanya hakipo, hakipo, hakipo. Hakuna mahali ulipokwama, hakuna tope ulilokwama ambalo Yesu hana uwezo wa kukuvuta. Anasema maana mkono wa Bwana sio mzito hata usiokoe, na wala sikio lake sio zito hala zisisikie. Maana yake Mungu anakusikia, and when the time is right, Mungu atakutendea katika jina la Yesu. Na mimi ninakuombea hiyo siku yako imekaribia, iko mbele yako, ipo karibu sana katika jina la Yesu. Kama unanielewa, mpe Yesu makofi ya utukufu. So you see, hizi ni hatari mbili ambazo zinaua uthibitisho wa upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Hatari tatu ni shetani kutushtaki kwa Mungu, lakini hiyo tumeshakwambia sio hatari, maana damu imeshafanya nao wakamshinda. Ukienda kule kwenye ile Ufunuo pale mstari tunaofuata tunasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Yaani pale pale baada ya mstari wa 20 unaofuata anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Maana yake anachosema kitu gani? Yaani mashtaka yanashindwa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo shetani akikushtaki, wewe muonyeshe tu damu. Yaani shetani akikuonyesha ya kwamba tu kuna kitu, wewe mkumbushe damu. Mkumbushe damu. Kumbushe damu ya Yesu. The blood of Jesus. Yaani damu imeninunua, damu imenifanya mpya, damu imenisafisha, damu imenitakasa, nimehesabiwa haki kwa damu ya Yesu. Somebody shout blood of Jesus. Sasa nikupeleke kwenye mambo sijui mangapi, lakini nitakayo hayo hayo nitakayoweza kukuhubiria uthibitisho wa upendo wa Mungu sasa kwenye maisha yako. Now, shuka kidogo. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia. You see, maeneo mengi ambayo shetani ameyatumia kutuaminisha Mungu hatupendi ni pale Mungu anapoturudi ama kupitia hukumu za Mungu. Now, Mungu kumbuka, ana fimbo mbili, nimeshakufundisha. Mungu anayo fimbo ya mnyama na Mungu anayo fimbo ya mwanadamu. Na hili neno fimbo ni kifaa cha kurudi. Lakini pia nimeshakufundisha ya kwamba Mungu ana vifaa viwili, analo gongo na fimbo. Sasa hayo pastor anayatoa wapi? Wakati Mungu anaongea na Daudi, ni Mungu alishaona, akaona kabisa nikimwona Sulemani kuna mahali huyu tutakuja kuwazana. Anamwambia sasa Daudi, mimi ninaongea na wewe Daudi, mtoto wako akienda kwenye njia yangu nitambariki, nitamzidisha. Anamwambia vitu vingi, anamwambia hata ikitokea amechepuka nitamrudi kwa fimbo ya wanadamu, wala sio fimbo ya mnyama. So to tell you kwamba Mungu pia ana fimbo ya mnyama. Lakini Daudi mwenyewe anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Alafu anasema kule mbele, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sasa gongo sio kwa ajili ya Daudi, gongo ni kwa ajili ya mnyama, fimbo ni kwa ajili ya kondoo. Na fimbo sio fimbo hiyo. Ndio maana fimbo ya mchungaji ina mkongojo hivi. Ndio maana unaona hata wale maaskofu kwenye makanisa mengine akipewa askofu anapewa na fimbo. Ile fimbo kwa nini sio fimbo iliyonyoka ina mkongojo hivi? Ile fimbo kazi yake ni kondoo akiingia kwenye shimo, kile kilichokaa hivi ni cha kumbebea kondoo kumrudisha. Kwa hiyo Daudi anaposema gongo lako na fimbo yako anamaanisha fimbo ile. Gongo ni kwa ajili ya chui, simba akitokea anapiga. Fimbo ni kwa ajili ya kumrudishia kondoo kwenye mstari, na kondoo arudishwe kwenye mstari. Kondoo anarudishwa kwenye mstari namna hii, namna hii, namna hii. Akiingia kwenye shimo ile fimbo inatumia kumchota, inamrudisha. So shetani anachokifanya huwa anatumia namna Mungu anavyoturudi, namna Mungu anavyo nitumie neno gani zuri, namna Mungu ambavyo anayarekebisha maisha yetu kupitia adhabu fulani. Shetani mara nyingi huwa anatumia hilo gap kutuonyesha ya kwamba sisi tumekataliwa na Mungu. Lakini nataka nikuonyeshe sasa uthibitisho wa upendo wa Mungu hata katikati ya hukumu zake. Uthibitisho wa kwanza unaonekana kwenye kitabu cha Mwanzo.
Sura ya 3 kuanzia mstari wa 17. Tunafahamu sura ya 3 yote kinachotokea, mwanadamu amemwasi Mungu, amefika wakati ameshafanya kile ambacho hakutakiwa kufanya, kwa sababu tayari alishamshtaki Mungu, adui alimshtaki Mungu kwake, na alipokubaliana na yale mashtaka akakubali kubai ile idea ya kwamba Mungu ni mbaya, akaingia kwenye dhambi. Sasa kama matokeo ya dhambi, dhambi inaadhibiwa. Kumbuka, dhambi inaadhibiwa kwenye maisha ya mtu, sio Mungu anamchukia mtu, ila ni kwa sababu mfumo katika ulimwengu wa roho ndio umeshakaa hivyo. Yaani lazima hichi kitu kitokee. Ndio unaona akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti na niliyokuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa. Kwa hiyo utakuja kugundua hata kinacholaaniwa halaaniwi mtu, inalaaniwa ardhi. Watu wengi wanahubiri hapa mwanadamu alilaaniwa. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh. Too much. You see, akamwambia, anasema hivi, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sijakulaani wewe, lakini ardhi, yani wewe ndio uliyesababisha. Kwa hiyo ardhi imelaaniwa. Lakini ikishalaaniwa ardhi, kumbuka wewe unaishi kwenye ardhi. Kwa hiyo unaelewa nini kitakachotokea kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa hiyo masuala ya mboga mboga hapa yalitokea hapa. Unaona, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia nini? Ardhi, ambayo katika hiyo ulifanyaje? Ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe na mavumbi utarudi. Mstari wa 20 anasema kitu gani? Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa maana huyo ndiye aliye mama wa hao wote walio hai. Mstari wa 21, kila mtu soma, anasema kitu gani? Soma everybody.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Right away baada ya kuanza kugawa laana. Kumbuka Adamu alikuwa yuko uchi baada ya kile kitendo cha dhambi, na hapa anachoongea ni kwa habari ya utupu wa kiroho. Sio kama unanielewa? Anaongea tafsiri ya mbali zaidi. Na Adamu alipoona amekosea akajaribu kujitengenezea namna. Biblia inasema kule juu wakakata majani ya miti wakajifunika. Lakini Mungu anajua saa 6 ikifika jua litawaka, majani yatanyauka, yatapukutika, mtakuwa uchi. Mtaendelea na hilo neno uchi hapo lishika, ni maana yake ni aibu. Shame inapoingia ndani ya mtu, anajua aibu itarejea. Sasa ni kweli nimelaani ardhi, lakini mimi sifurahii kuona tabu yenu hata kama mmenikosea. Ndio Mungu akachinja mwana kondoo. Na kumbuka kinachochinjwa hapa, anasema akachinja mnyama, hatuelezei mnyama gani, lakini tunajua katika Ufunuo ya kwamba hapa Mungu anatabiri ya kwamba mwana kondoo wa Mungu atakuja kuchinjwa kwa ajili ya kuja kufuta dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo ndio maana anaandika kule, anasema unastahili mwana kondoo uliyechinjwa tangu misingi. Maana yake Yesu alichinjwa tangu mwanzo, akaenda kwa mfano tena wa Ibrahimu na Isaka akachinjwa ili afiche aibu yako. Kwa hiyo aibu zetu zimefichwa na ngozi ya damu ya mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya kutustiri kila mahali penye utupu kwenye maisha yako, kwa ajili ya sadaka ya kuchinjwa kwa Yesu Kristo. Pokea kufunikwa kwa jina la Yesu. Nasema pokea kufunikwa kwa jina la Yesu. Na ndio maana Ukristo wanangu ni kufunika aibu za watu. Ni kufunika aibu za watu. Siwe mtu ambaye ukiona mtu amepata kitu fulani ndio unashangaa, nilijua hatafika, nilijua, sisi tulisema. No, no, no. Na kanisa ndio limepigiwa hapa. Huyo ana matatizo, huyo no. Yaani ukiona matatizo tutakushughulikia. Lakini tutakushughulikia kwa upendo huku aibu yako. Unaona? Akamfanyia Adamu mkewe mavazi ya ngozi. Maanake kama mavazi ya ngozi kuna kitu kilichinjwa hapa. Kwa hiyo sadaka ya kwanza inaonekana kwenye Biblia ni sadaka ya damu. For the very first time. Kuna kitu kilichinjwa hapa. Ikiwa ni na ndio maana Yesu alisulubiwa, lakini Ufunuo anaandika alichinjwa. Kwa sababu ni lugha ya ufunuo.
ya kuwanunua watu na kuficha aibu yao. Aibu yako imefichwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema aibu ya maisha yako Bwana ameificha leo katika jina la mamlaka. Na anaificha hiyo aibu kwa kufanyaje? Sio kwa kuacha uendelee kuishi, kwa kukutoa na kukupa ushindi na kutokea kuwa mshindi hatimaye katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanielewa. Haleluya. Nasikia kutabiri kila anayepitia aibu, every shame, kila aibu unayopitia kwenye maisha yako, kwa dakika moja nasikia nitabiri kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Aibu ya kiuchumi, ya kushindwa, ya kukosa, kuna mahali Mungu alikuweka lakini ni kama uko chini. Leo kwa damu ya Yesu Kristo ninaona Bwana analeta vazi lake linakufunika na kukutoa kwenye eneo la aibu kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu, aibu ya kimahusiano unayoipitia ambayo ni kama vitu haviendi, umejaribu kila mahali, ni kama umekataliwa, kwa jina la Yesu Bwana amenituma na neno lake, pokea vazi la kustiriwa kwa jina la Yesu. Pokea vazi la kustiriwa kwa jina la Yesu. Pokea vazi la kustiriwa kwa jina la Yesu. Nyosha mikono, sema kila aibu kwenye maisha yangu kwa neno la Bwana na kwa neema ya Bwana leo ninastiriwa kwa vazi la utukufu wa Kristo Yesu kwenye maisha yangu.
Yangu kwa neno la Bwana na kwa neema ya Bwana leo ninastiriwa kwa vazi la utukufu wa Kristo Yesu kwenye maisha yangu.
Nimeondoka kwenye aibu, nimepokea sitara ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nimeondoka kwenye aibu, nimepokea sitara ya maisha yangu kwa jina la
Mpe Yesu makofi, imekuwa kwako. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Ah, my God. Hivi unafikiri Mungu asingekuwa na ficha aibu ya watu, watu kama sisi tungekuwa kina nani? Tungesimamia wapi watu kama sisi? Kama si neema, kama si msalaba, mtu kama mimi ningefanyaje? Kama si neema, kama si
Mtu kama mimi ningefanyaje?
neema,
Kama si neema, kama si msalaba, mtu kama mimi ningefanyaje?
ninaomba damu ya Yesu itayakava maisha yako. Na mimi nakwambia mwanangu, nisikilize, ngoja nivae ofisi ya ubaba. Mimi nakwambia mwanangu, ninakwambia moja kati ya kitu ninajua Mungu amekiweka kwenye madhabahu hii ni kuficha aibu. Ni kuficha aibu na kuwastiri watu. We unaelewa namna Mungu alivyotustiri? Unaelewa? Yaani si maisha yetu yamekuwa yanafichwa kwenye stara, stara ya Bwana, sitara ya Bwana, stara ya Bwana imekuwa juu ya maisha yetu katika jina. Kaa chini nikupe Yesu makofi. Glory, glory. Akawavika. So you see, ameshalaani vitu katikati ya ghadhabu, bado Mungu yuko concerned. Hawa watu they need something permanent. Majani ni temporary, lakini ngozi ni permanent. Na ndio maana hata yule mwanamke aliyeshikwa katika uzinzi, Biblia inasema wakati wanataka kumpiga mawe, Yesu walipompelekea ile siri, alianza kuandika kitu kwenye mchanga. Biblia ituambia anaandika nini, lakini kuna kitu alikuwa anaandika kwenye mchanga. Vitu huwa vinaandikwa kwenye vibao, viandikwa kwenye mchanga. Maana yake alichokuwa anasema, huyu mnachotaka kumhukumu nacho ni temporary, kwa sababu nitakuja kufa na damu yangu itakapokuja kumwagika, huyu hatakuwa mwanamke mzinifu, hatabeba hilo jina milele. Nani ananielewa? Na ndio maana Yesu hana kazi ya kuandika na kufuta. Sasa futa jina langu katika kitabu cha hukumu. You see? Hakuna mahali wamewahi kuandika na tufuta. Ila kutuandika kwenye kitabu cha uzima wanatuandika.
Ila kwenye kitabu cha hukumu sioni mahali. Nafikiri tulijiongeza tu kama anaandika huku na huku anaandika. Lakini mimi naona pale aliandika kwenye mchanga. Haituambia aliandika nini, Biblia haijasema, lakini kuna kitu alikiandika. Alafu alivyokiandika, alipoinuka akasema yote asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe huyu mama. Alivyosema hivyo, Biblia inasema wakahukumiwa kutoka mdogo mzee mpaka mtoto, wote wakaondoka. Alafu akainuka akamwambia mama, unawaona wahukumu wako? Akasema siwaone. Akamwambia sasa inuka, nenda nawe kwa amani, usitende dhambi. Neno la kulishika, usitende dhambi. Aibu yako ikishafunikwa usivue nguo tena. Nikianza kukufundisha hiyo nitaongea mengi. Twende tumalize. Kumbe nitakufundisha moja tu. Twende tumalize kwenye yale maandiko niliyokuwa pale. Anasema akawafanyia majani ya miti, nirudishe kule haraka. Anasema kitu gani? Mstari unaofuata anasema kitu gani? Twende tuangalie. Anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. 1 2 3, soma huo mstari wote. Everybody, 1 2 3, soma hapo.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya,
Ehe. Ehe. Mungu alimkusudia mwanadamu asiwe na mabaya ndani yake, awe ana mema tu, lakini yeye akayatafuta na mabaya. Ehe. Matokeo yake
na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
akaishi milele. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Mstari wa 23 anasema kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni. Now, kitu cha msingi ambacho natamani uelewe, yani adhabu kubwa kwa mwanadamu ni kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Na kitu ambacho dhambi inachokifanya inamtoaga mtu kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo, yani sikiza nikwambie, Mungu anapokuambia kuhusiana na dhambi hakubanii. Yani hakuna eneo kali kama wanadamu kukaa nje ya uwepo wa Mungu. Yesu ali experience mara ya kwanza hicho kitu msalabani. Alipolia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, alikuwa amejituka mzigo wa dhambi. Sasa unapoona bustani ya Edeni maana yake ni uwepo wa Mungu. Okay, nitakuonyesha baadaye. Anasema ailime na hiyo ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Mstari wa 24 anasema kitu gani? Basi akamfukuza huyo mtu, alafu akaweka makerubi walinzi upande wa mashariki wa bustani wa Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Kulinda njia, sijui kama Biblia imeisha au mstari ndio umeishia hapo. Unaona, anasema kulinda njia ya mti wa uzima. Kwa hiyo hapa shetani akija kumshtaki Mungu kwako, anachokuambia hivi, Mungu hakupendi ndio maana amekufukuza. Na anakuonyesha jinsi ambavyo ameweka na malaika na upanga unaozunguka huku na huku, kwa sababu hakufanyaje? Hakupendi. Lakini hebu turudi taratibu, kwa nini Mungu amemfukuza mwanadamu? Rudi mstari wa 22. Anasema kitu gani? Anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu amekuwa ni mmoja wetu, asije wa kujua mema na mabaya. Anasema kwa sasa asije akanyosha, kwa sasa na sasa asije akanyosha mkono akatwaa matunda ya mti wa mzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Mungu alimfukuza Adamu ili asile kwenye mti wa uzima, akala akaishi milele na dhambi na aibu na magonjwa na kifo na chochote ambacho alikipata kama matokeo. Kwa hiyo anamfukuza ili akafe, aanzishe kitu kingine, Yesu aje azaliwe. Akizaliwa Yesu, akishakufa damu yake ikimwagika, anamrudisha Edeni, kwa sababu sasa hivi hata akila kuna msalaba, kuna mti mwingine wa kuuangalia. Kwa hiyo Mungu hakumfukuza mwanadamu kwa sababu amemchukia. Alikuwa anampenda kiasi kwamba hakutaka afie, kwa sababu hii dhambi ilikuwa inakuja kushughulikiwa baadaye sana. Na huu mti manake as long as yupo, wanapokula wanaishi milele. Na Mungu alikusudia mwanadamu aishi milele bila magonjwa, aishi milele bila aibu, aishi milele bila kichochote. Sasa tayari aibu imeshaingia, tayari dhambi imeshaingia ndani. Imagine kuishi milele na dhambi, kuishi milele na aibu ile waliokuwa nayo, kuishi milele na hiyo laana ya ardhi, kuishi milele na hiyo, ingekuwa ni kitu gani? Tungekuwa tuna kizazi ambacho tungemlaumu tena Mungu. Lakini thank God Mungu alimfukuza Adamu akaweka na mlinzi, kwa sababu alikuwa anajua huu mti hautakiwi kuguswa sasa hivi mpaka mti mwingine utakapokuja. Na ndio maana kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani akamweka juu ya mti, ndivyo Yesu alivyoinuliwa kwenye msalaba. Ndio maana ule msalaba unaitwa mti.
Ili aje kuigeuza laana ya mwanadamu, maana imeandikwa amelaaniwa kila aangukaye juu ya mti. Kwa hiyo Yesu anazuia mti huu, analeta mti mwingine, mti wa uzima. Utakapokuja umekuja kutengua laana. Mabibi na mabwana, ardhi haitakiwi kukupatia mazao kwa uchungu tena, maana tayari laana ya ardhi ilishavunjwa juu ya mti. Na ndio maana sisi tukilima vinalimika, tukijenga vinajengeka, tukipanda vinapandika, tukifanya vinafanyika. Pokea utajiri wa ardhi kwa jina la Yesu. Nasema pokea utajiri wa ardhi. Ninapata ufunuo, pokea utajiri wa ardhi katika jina la Yesu. Maana ardhi haijalaaniwa tena, laana ya Kristo imekomboa kila kitu katika jina la Yesu. Kila ambacho ardhi imebeba chema kwa ajili yako, pokea kwa jina la Yesu. Ardhi ikakuzalie, ardhi ikakukubali, ardhi ikakupokee, ardhi ikakupatie madini, ardhi ikakupatie utajiri ambao Bwana amekusudia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. So unaona nasema, kwa kilichofanya Mungu akamfukuza, my God, akamfukuza ni kwa sababu hakutaka ishi milele kwenye ile hali. Kwa hiyo see, anamfukuza lakini mbele anayo plan. Ngoja nikwambie, kuna mahali ni kama umefukuzwa, but God has a beautiful and bigger plan for you. Kuna kitu ni kama hakitokei, yani ni kama demotion, but guess what? It is a promotion. Ni vile tu hujaona katika macho ya roho. God loves you too much. Mungu anakupenda kiasi kwamba ameruhusu hilo litokee ili usi. Unajua kuna wakati mwingine hata Mungu anaruhusu tupate hasara ili macho yetu yafunguke. Kwa sababu kuna wakati usipopata hasara macho yatafunguka. Kuna wakati Mungu anakuruhusu kwa sababu wewe ulishajiaminisha. Yani you are doing a wrong thing but in a very right way. Kwa Mungu anaruhusu unapigwa tukio kiasi kwamba unaona kama dunia yote imekuangukia. Mungu sio kwamba Mungu hakupendi. Yani yale maumivu ndio yatakurudisha kujua kwamba I was doing a wrong thing. Ndio yatakurudisha kwa Mungu. Na ndio maana kazi ya maumivu ni kukuonyesha mahali penye tatizo, sio kukuadhibu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya maumivu, ndio yaliyokuleta hospitali. Sema Mungu nakupenda. Sema Mungu nakupenda pia. Eneo la mwisho ni kuache uende nyumbani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 9. Mahali pengine ambapo shetani anaweza akakuhubiria Mungu hawapendi watu, alilaani. Kwa hiyo mpaka kule umeshaona mwanadamu hakulaaniwa yeye. Kilicholaaniwa ni nini? Ni ardhi. Na kufukuzwa, hakufukuzwa sio kwa sababu alikuwa hapendwi. Alikuwa ameondolewa kwenye hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo nikwambie, it is better umepita ulipopita, kwa sababu anguko lako lingekuwa kubwa zaidi, lakini Mungu ameruhusu upite hapo. Nani ananielewa? It is better umepita ulipopita. It is better huyo mtu amekufanyia huo ubaya aliyokufanyia, Mungu alimtumia ili macho yako yafunguke, ujue iwe haukuwa mahali sahihi. Itauma ni kweli. I promise you itauma, and I pray iume kiasi cha kukurudisha kwenye njia katika jina la Yesu Kristo. Yeah. Na hili ndilo neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Bwana akamwambia Kaini, Kaini ameshaua hapo, yuko wapi ndugu yako Habili? Now Kaini roho mbaya imemuingia kiasi kwamba amesahau kama anaongea na Mungu, anamjibu Mungu kama konde. Anasema, akasema sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Watu wa Mungu, hem tusome tena. Now huyo mtu anaongea na Mungu. Yeye kuna vichwa. Mungu, yani mwamba akamjibu Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu Jehova Elishadai. Watu wa Mungu, sio kama mnanielewa eh? Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Nakumbuka kabla ya hapa Mungu alishamuonya. Akamwambia Kaini, naona una wivu. Dhambi iko mlangoni inakuotea moto, ya kupasa uishinde. Kama ambavyo Roho Mtakatifu anatujia, anakwambia huyu mtu ni ninja. Wewe unaona kwa sababu amefungua mlango wa gari ni malaika wa nuru. Unasema hivi, kwa kweli mimi pastor mimi sielewi, lakini mimi niache. Sawa, tumekuacha mtumishi wa Mungu. Niko pale ofisini, utaniita nani? Mchungaji. Utakuja pale. Alimwambia kabla. Sasa imeshatokea.
Anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mstari wa 10 anasema kitu gani? Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Anasema basi sasa umelaaniwa wewe. Sasa for the very first time ndo tunaona mtu sasa anapokea laana. Na utakuja kugundua laana mara nyingi zote inapotokea, karibu mara zote kutokea kwenye mwanzo mpaka hapa, lazima ihusiane na ardhi. Kwa hiyo kule kwa Adamu ililaaniwa ardhi kwa ajili ya Adamu, lakini hapa amelaaniwa yeye katika nini? Ardhi. Na ndio maana nisikilizeni niwaambieni, moja kati ya kiashirio kikubwa Mungu amekupa mji ni kumiliki ardhi kwenye mji. Sikilizeni niwaambieni, ninaachilia neema na upako wa kumiliki ardhi kwenye mji katika jina la Yesu Kristo. Watu wachache wamenielewa katika ufunuo. Yaani mtu asiye na ardhi ni mtu asiye na makao, ni mtu asiye na hatima, ni mtu asiye na mji. Pokea ardhi katika jina la Yesu Kristo. It is done. Ninachojua kuna mtu atakuja kushuhudia kwa ajili ya hilo katika jina la Yesu. Anasema basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mikono yako. Kwa hiyo unaona damu, kwa sababu ya umwagaji wa damu inafika mahali laana iende kwenye ardhi, inaenda kwa mtu mikono yake iliyemwaga damu. Unaona anasema kitu gani? Anasema utakapolima ardhi haitakupa mazao. Kwa hiyo laana, saini ya laana ni kwamba mtu akilima inabidi apate mazao. Lakini huyu ili tuonyeshe kwamba amelaaniwa kweli kweli, akilima hapati nini? Hapati mazao. Hii ndio inaitwa kazi ya kuchosha. Ndio nikwambia usiseme mimi sijalaaniwa. Angalia maisha around wewe, ukifanya kinatokea. Yaani ukiona unafanya na hakitokei, hiyo ni sign ya kwamba something is not right. Ikatae katika jina la Yesu. Anasema haitakupa mazao yake, alafu utakuwa mtoro. Maana yake pia kuwa mtu, kuna kitu kinaitwa wandering spirit, roho ya kutangatanga. Roho ya kutangatanga pia huwa hiyo. Umewahi kugundua kuna watu wanaishi mikoa yote hawana utulivu? Roho ya Kaini. Sio kama mnanielewa ninachokisema eh? Na sisemi unahamishwa kwa sababu nimehamishwa nifanyaje? No, sio issue ya kuhamishwa. Yaani kuna mtu huwaga hawezi kukaa sehemu moja akaseto na akaona kwamba hapa ni sehemu salama. Yaani atakaa hapa, ataruka, ataenda hapa. Atakaa hapa wakati sasa ndio kama kuna mlango unataka kufunguka sasa, anahamia ofisi nyingine. Anatoka hapa, amekaa hapo, sasa ndio watu wanaanza kumfikiria vizuri, anahamia nyumba nyingine. Watu wanataka kumfanyia vyema, anahamia mkoa mwingine, anahamia taifa jingine. Yaani hana utulivu. Ndio hichi kitu, laana ya Kaini ndio ilikuwa inajumuisha na hiyo utoro. Anasema utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. Yaani maana yake Kaini ana mwendo ila hana destination. Yaani anakoenda hakujui, ila anafanyaje? Anaenda. Akichoka anapumzika, akimaliza anaenda tena. Nisikilizeni, hiyo sio fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kurukaruka, kutangatanga, Mungu atakupa kuseto eneo moja mpaka litakapokuzalia matunda kwa jina la Yesu. Na ndio maana leo nawaombea watu mnaohamishwa kazi katika jina la Yesu. I stand here as a prophet of God. Ninasimama kama sauti ya Bwana. Ninakuseto kwenye kituo kimoja katika jina la mamlaka la Yesu. Kwa sababu mafanikio pia yanakuja mtu kukaa mahali pamoja na kuwekeza kwa muda mrefu. Hiyo neema ipokee wewe katika jina la Yesu. Laiti mngeelewa Roho Mtakatifu anachokifanya leo, mngekuwa mnapokea. Sio kama mnajua. By the grace of God, Mungu akupe kukaa eneo moja. Moja kati kinafanya watu wasifanikiwe ni maisha ya kuruka. Unakaa hapa miaka miwili, umeanza kujipata kwingine. Unakaa huko nako miaka mitatu, umeanza kujipata kwingine. Mungu akupe sehemu ya kuwekeza eneo moja, kufanya kitu mpaka kitoke. Tunaposema hii miji ina mataikuni, matajiri, watu wenye neema. Hata unapoona kanisa unasema makanisa yenye neema, ni kitu kilichofanyika eneo moja kwa muda mrefu. Mungu akupe huo ufunuo. Nasema Mungu akupe huo ufunuo. Nasema Mungu akupe ufunuo. Wandering spirit will not be your portion in the name of Jesus. Roho ya kutangatanga isiwe fungu lako kwa jina la Yesu. Anasema utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Namaliza mstari wa 13. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Now Kaini Pamoja na kwamba ameua na ameshamjibu Mungu fyongo, lakini bado kwenye moyo wa Mungu bado Kaini anapata nafasi ya kunegotiate adhabu. Sasa wewe ukilisoma hili andiko unaona Mungu alivyomkatili. Anamfukuza Kaini, toka, umelaaniwa. Lakini hauoni pia pamoja na Kaini kumjibu vibaya, bado Kaini alipata nafasi ya kuongea na Mungu. Shetani amemshtaki Mungu kwako ili afiishe upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Anasema haichukuliki. Ona, na Mungu anarespond. Anasema tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako. Kwa hiyo Kaini anatuonyesha kumbe adhabu kubwa nyingine ilikuwa ni kutoka mbali ya uso wa Mungu. Ndio ile kule anaita Eden, hapa anasema uso wa Mungu ambao kwenye mabano ni uwepo wa Mungu. Hear me and hear me good. Chochote shetani anachotaka ukifanye kumkosea Mungu, anataka kuondoa furaha ya uwepo wa Mungu ndani yako. Na ndio maana hata ukifanya hicho unachotaka kukifanya, ni kama una wiki tatu hivi za kukaa kama mtumwa. Amani hauna, utulivu hauna ndani. Ukiona tu mtu anakuangalia unadhani amejua ulichokifanya. Shetani hicho ndo anachotaka kukiiba. Shtuka katika jina la Yesu. Anasema nami nitakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila atakayeniona ataniua. Maana yake anajua laana pia inaondoa kibali, ataniua. Unaona sasa, angalia kitu Mungu anachofanya mstari wa 15. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Yaani maana yake Kaini, bado wewe ni mtu wangu, nimekufukuza hapa, lakini bado nimekuwekea ulinzi. Yaani utakuwa mtoro, lakini mtoro mwenye ulinzi. Hii hujawahi kuiona, kwa sababu shetani anakuaminisha Mungu ni mkatili. Sio kama nakufundisha. And my prayer, ili somo halitakuingiza kwenye maisha ya dhambi zaidi. Ili somo litakufanya umpende Mungu zaidi. Kwa sababu ndio ili somo litakachokifanya. Yaani utaanza kujua sasa Mungu kama ananipenda hivi, ngoja tu nimpende tu kwa kumuishia. That is it. Anasema alafu Bwana akafanyaje? Akamtia Kaini alama. Ile alama ya Kaini, it was a mark of protection, not a mark of a curse. Kama watu ambao huwa wanahubiri, sema akaweka alama ya laana. It is not, alimlaani lakini akumwekea alama alimwekea alama ya protection. 1 2 3 soma, anasema kitu gani? Bwana akamtia 1 2 3 everybody.
Bwana Kaini alama. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga.
Katikati ya ghadhabu umekumbuka rehema, hafanani
Na kitu kingine.
katikati ya ghadhabu, katikati
Katikati ya ghadhabu umekumbuka rehema,
haufananishwi.
haufananishwi na kitu kingine.
Katikati ya ghadhabu, rudia maneno haya, katikati
Katikati ya ghadhabu
umekumbuka rehema, Yesu unafanya mambo ambayo
unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu, unatoa baraka ambayo mwanadamu,
Unatoa baraka ambayo mwanadamu hawezi.
unafanya mambo ambayo unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu, unatoa baraka.
Unatoa baraka ambayo mwanadamu hawezi.
Mikono yako juu kwa Bwana, everybody. Leo unafanya mambo ambayo mwanadamu.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu.
Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.